السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, ikiwa ni raddi ya tatu, الرد المحرق على الهذيان المفرط, raddi au majibu yenye kuunguza dhidi ya mropokaji aliyechupa mipaka, naye ni bwana Ayub maarufu kwa Ayub Muhammad Mzee, na ukitaka kama tulivyosema utamuita Kibwengo kama alivyojiita yeye mwenyewe, bali anayakariri hayo kwa kusema tumeingia kwenye msitu wa vibwengo, kwa yeye ni Kibwengo, na wala hakuna kigegezi katika kumuita jina hili kwa sababu sama bihi nafsahu, amejiita yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu asilalamike yeye atukana. Ndugu yetu huyu Allah muongoze, atuongoze sisi kadhalika, atuthibitishe juu ya haki. Kama nilivyowaambia katika mhadhara uliopita kwamba yeye hana hoja, ana shubuhati ambazo zimeufunika ubongo wake, min baini yadaihi wa min khalfi, mbele yake na nyuma yake, haoni haki. Allah auondoe mfuniko ulioiziba akili yake hii. Baada ya kuwa anasoma vitabu vya watu ambao wamepinda kuiacha njia ya salafu salih, wakapindisha katika asma wa sifat, sifatullah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika wale waliopata zaigh katika ahlus-sunnati wal jamaa almutaakhirun ambao walikuja baadaye wakakhalif ijma' ya salaf hadhihi al-umma, na kadhalika akatumia akili yake katika kuhoji maneno ya wanawachuoni. Yeye anatumia sana akili kuliko vile ilivyothibitishwa katika kitabu na sunna na ufahamu wa salafu salih. Kwa hiyo hoja zake zinatoka sehemu tatu. Ima akitaja, wewe ukimsikiliza akitaja, ima atawataja wanachuoni katika ahlus-sunna lakini waliopata zaigh katika jambo hilo la sifatullah subhana, sifa za Allah jalla wa ala, wakafanya tahrif. Au atawataja watu katika ahlul kalam Wanawachuoni lakini ambao wana maradhi kama yeye na wameradiwa katika hilo, katika Jahmiya, Mu'tazila na Ash'ira, au atatumia akili yake. Hayo ndio mambo matatu anayoyategemea bwana Ayubu, na sisi tumekuja kuifunua stara yake biidhnillah. Na namwambia Ayub kwamba hakuna kukimbia, kwa sababu watu wa batili walivyo, wakianza mjadala mara ya kwanza anakuwa na nashati na uchangamfu, anaweza kaja na vitisho, makeke mengi, takumeza wewe, takutafuna, takuchoma msumari, vyote hivyo, lakini vitaisha biidhnillah. Na sisi tutaenda hivi hivi, imma wa imma, ima mimi au wewe. Kwa hiyo sitokuacha biidhnillah, muda wako unazungumza sitokuacha, labda uingie mada nyingine. Maana katika ujanja wake anautumia, akizungumza anaweza kaenda akachomeka neno, na ukitaka mada hii pia tutaendelea, tutafanya. Mimi sitaki mada nyingine isipokuwa ya hii ya ithbatu uluwi llahi ta'ala ala arshihi na ya nuzul. Hii ndio mimi na wewe, na sitokuacha mpaka uache kuizungumzia. Ukiingia kwenye mambo yako ya sira, si fiqhi, si hadithi, huko nitakuacha inshallah. Lakini kwenye hili muda wa kuwa bado wewe ni munharif, umepinda, mimi sikuachi biidhnillah. Kuna baadhi ya watu wanatoa ushauri mzuri na unawajihi kwamba huyu bwana huyu, wananiambia huyu bwana hana akili nzuri, utashindana naye huyu ni kama kushindana na kichaa, kichukua nguo zako na ukamkimbiza, utaonekana wewe kichaa. Lakini kwani dawa ya kichaa akiwa anapiga watu, si anapigwa naye, anakamatwa, anafungwa kamba, si ndio hivyo? Sasa kichaa chake kitaishia hapa insha Allah. Katika mambo ambayo bwana anayapinga ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kuwa Allah yuko juu, isipokuwa amejificha kwenye kichaka cha bidhatihi, kwa dhati yake, kama vile mashia ambavyo wanawatumia ahlul bait katika kuwasema maswahaba, wanajificha nyuma ya ahlul bait hali ya kuwa hawakubaliani na ahlul bait. Sasa yeye anadhanisha watu kana kwamba anakubali kule kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kwa sababu ukishasema Allah yuko juu utakuwa tayari ushathibitisha kwamba dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu, kwamba yeye Allah yeye mwenyewe. Tukisema kwa dhati yake, maana yeye mwenyewe Allah yuko juu, na huo ndo muradi wa nususu zote zilizokuja ambazo tunazisoma hapa. Siku ya kwanza kabisa katika mjadala huu tulianza na kusoma ayat katika Qur'an ambazo sisi hatukutangulia kuzisoma, bali ni salafu salih walizitumia aya hizo. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib aamintum man fi as-samaa ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati. Bali huyu amekuja na itikadi mbovu hata kuliko Firaun, kwa sababu Firaun alithibitishiwa na Musa alayhi salam kwamba Mola wangu yuko juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Firaun yeye akanadai kwamba ajengewe jengo ili afikie hizo mbingu, amfikie Mola wa Musa alayhi salam. Kwa hiyo bwana Ayubu akili zake hata za Firaun zina afadhali, bali amekuja na itikadi ambayo hata makafiri hawana. Hawa Kristo hawa wanajua kwamba Allah yuko juu, lakini yeye kwa sababu amebadilishwa akili na vitabu vya mfalsafa akawa amepinda katika hilo. Sasa inatakiwa mfahamu kwamba sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tunathibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile alivyojithibitishia yeye mwenyewe au kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndilo tunalolithibitisha, pasi na kuleta namna wala kupindisha wala kuleta mfano kufananisha na sifa zake Allah na sifa za viumbe, wala hatuleti kaifia ya sifa za Allah kama kaifia ya viumbe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, wa huwa as-sami'ul basir, yeye Allah anasikia na anaona.
Lakin sam'uhu la kasam'ina, kusikia kwake Allah sio kama kusikia kwetu. Kadhalika kuona kwake Allah sio kama kuona kwetu. Kadhalika ilmu yake Allah sio kama ilmu yetu. Sisi ilmu yetu imetanguliwa na jahil, lakini utasikia fulani alim, sio fulani ni mjuzi, ana ilmu huyu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun khabir, Allah ni mjuzi mwenye ilmu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, ilmu yake ni kama ilmu ya viumbe? Aljawabu la. Sasa wewe chukua kiasi ya haya kwenye sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tunaposema Allah yuko juu ya arsh kwa dhati yake, hatumfananizi Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake kuwa juu, bali Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kwake juu kunalingana na utukufu wake. Na kadhalika, narudia, haimaanishi kwamba kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu basi amegusana na arsh au amekaa kwenye arsh. Hakuna katika Ahlus-Sunna kuanzia salaf wala khalaf aliyekuja na madai haya katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na hayo madai ya kutusingizia sisi kwamba tunadai kwamba Allah amekaa kwenye arshi ni bwana Ayub na mfano wake. Sasa bwana Ayubu yeye ana mtu wake anaitwa Abdul Majidi. Juzi kampigia simu akitaka athibitishe kwamba hajajibu. Mimi nilikuwa sina haja naye sana, lakini katika vitu alivyovizua huyo Abdul Majid ambaye ni mfano wa Ayub, naye akasema hawa watu walivyo ndivyo walivyo hivyo. Wanadai kwamba nisoma vitabu vyao hivi ya muasiruna hawa, maneno mfano wa haya, wanadai kwamba Allahu qa'idun ala arshihi, Allah amekaa juu ya arshi yake. Sitomwambia Abdul Majid akilete hicho kitabu, wallahi innahu lamina alkadhibin, hakika yeye ni katika warongo, anawasingizia Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Na nilimwambia Ayub kwamba wewe usipothibitisha haya kwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa ulivyotuzulia kwamba sisi tunawahimiza watu na kuwafundisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi, sisi tutakasimiana na wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anaona ni jambo la maskhara, lakini nakwambia kwamba sisi tutasimama na wewe mbele za Allah uthibitishe kwamba sisi tunawafundisha watu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kitu chenye kulazimu kukaa juu ya arshi. Sasa alivyokuwa mjinga huyu bwana alipokuwa anajibu maswali yangu, kwa sababu maswali kavirigiza virigiza, anasema nilipomuuliza swali hili la kwamba una ushahidi wowote kwamba sisi twasema hivyo, yeye akasema kwani we Jamada, ukimwambia mtoto wako nenda shule, ukimwambia mtoto wako nenda shule, kuna ulazima wa kumwambia vaa uniform? Ukishasema nenda shule, maana yake itabidi avae uniform, avae viatu. Kwa hiyo hivyo ni lawazimu. Kwa nyinyi mkishasema Allah amekaa kwenye arshi, tayari mmemjalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Tunafahamiana? Na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyedai hilo. Pia akadai kwamba wewe Jamada hukuwepo, washai kuyasema hapo, kadhib, mwongo, kwa sababu Ahlus-Sunna wal Jamaa qadiman wa hadithan wa katika msimamo mmoja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala al-arshi istawa, yuko juu ya arsh, bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe vyake. Sasa likisemwa neno bidhatihi, bwana huyu lamtia kigegezi. Ana kwa nini aseme bidhatihi? Pamoja na kwamba kabla ya hapa ashakana istiwa, yani kule kuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, ila ashalipinga kwa sababu anasema Allahu mawjudun bila makanin, Allah yupo pasi na sehemu. Maneno haya akikusudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana makan, anakusudia kupinga istiwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah yuko juu ya arshi. Ndio makusudio ya bwana Ayub na mfano wake. Na hizi ni fikra zimeletwa na Jahmiya, wafuasi wa Jahm ibn Safwan, na kabla yake Ja'du ibn Dirham, na kabla yake kuna silsila ambayo kwenda kwa Myahudi ambaye alimfanyia sihri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wana silsila kutoka kwa Myahudi ama bwana.
Kwa hiyo akisema sisi makafiri, kwa sababu katika maneno yake anasema Jamada akichinja kuku au mbuzi mimi sili kwa sababu mimi ni kafiri. Sasa sijui kwa msimamo huu kafiri wamrudia nani? Na mimi nimwambia sisi hatumkufurishi. Kwa sababu Ayubu nataka nimwambie matusi yake yale hayasaidii chochote katika mjadala huu, bali unazidi kujifedhehesha kwa watu na kukuona wewe ni kichaa. Kwa sababu kila anayezungumza anasema huyu jamaa tukana tu, aingie kwenye shakhsia za watu wasiokuwemo. Mimi najadiliana na yeye, yaingiza watu wasiokuwemo. Sasa hii ni jambo ambalo anafanya makosa. Wewe jibu hoja zangu. Anaweza kaongea dakika sali moja dakika 50 afa akataja pointi moja au mbili, yaliyobaki matusi, kejeli, vijembe. Hilo halisaidii chochote. Lete hujja na barahin za kuyakanusha yale ambayo mimi nakueleza kutoka salafu salih na aimmatul huda, uyakanushe na si kwa porojo tu. Sasa inatakiwa tufahamu kwamba katika jambo la dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala kuithibitisha kwamba kutopokelewa au kutokuja lafdhi hili la bidhatihi katika Qur'ani na Sunna halimaanishi kwamba jambo hilo ni munkar au batil. Muda wa kuwa maana yake ni sahihi, inanafikiana na nusus za kisheria kwa ufahamu wa salafu salih, na ikawa neno hilo halifungamani na maana ambayo ni batil, na ikawa kuna haja ya kulitumia neno hilo katika maneno ya kutafsiriwa, basi hakuna ubaya kuliachia neno hilo katika kulizungumza. Na imepokelewa kutoka kwa salafu salih alfadhi mbalimbali katika masaili ya aqida ambayo hayakuja katika Qur'an wala katika Sunna, lakini ni sahihi katika maana zake. Mfano wa kauli yao waliposema salafu salih, al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluqin, Qur'an ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Na walillahi alhamd, Bwana Ayubu Kibwengo hilo analithibitisha la kwamba al-Qur'anu kalamullahi ghairu makhluqin, lakini halimo kwenye kitabu wala sunna. Sasa sisi tuanze kumgangamiza, tueleze umepata wapi katika Qur'ani au sunna? Kule ulipoyapata haya maneno ya kuthibitisha kwamba Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya Allah na sio kiumbe, ndio huko huko palipatikana bidhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya istinbat ya ahlul ilm ambao wamekielewa kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lafzi la kusema ghairu makhluq halijaja katika Qur'ani wala sunna, yani kwamba sio kiumbe. Pekua Qur'ani nzima wala sunna hutopata, isipokuwa salafu salih wameliweka hilo kwa sababu ya haja iliyopatikana baada ya kutokea viumbe wanaosema alqur'anu makhluqun, wao wakasema alqur'anu kalamullahi ghairu makhluq, na likathibitishwa hilo, na ndio msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa. Lakini hili limefahamika na kutoholewa katika Qur'ani na Sunna, na kadhalika limekuja neno hili la kutumia lafzi ya bidhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, au binafsihi, au kwa nafsi yake, na ndo maana yake hasa iliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndo maana salafu salih, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa na kiminyano katika jambo hili. Walipoambiwa tu Ar-Rahman ala al-arshi istawa, wao wakazipitisha aya kama zilivyokuja, kwa sababu washajua kwamba Allah yeye mwenyewe ndio yuko juu ya arshi. Hawakufanya ta'wil wala tahrif wala tamthil wala takyif, hawakufanya chochote katika hilo, bali wao walizipitisha kama zilivyokuja. Na ndio maana al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala asema amirruha kama jaat, zipitisheni kama zilivyokuja, zipitisheni kama zilivyokuja, kwa maana msifanye ta'wil. Tunafahamiana kama wanaoifanya kina Ayub na mfano wake, wala msifanye tahrif. Tahrif ni kugeuza maana, kuitoa kwenye dhahiri yake. Dhahiri inaonyesha kwamba Allah yuko juu ya arshi. Tunafahamiana, kwa sababu mtu anasema tahrif, tahrif ni kugeuza maneno, kuyatoa nje ya ile dhahiri yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye Allah ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja, yuko juu ya waja wake. Sawa. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, wewe ukafanya tahrif, ukaitoa nje ya dhahiri ya maana yake. Hiyo hawakufanya salaf, na hilo analikiri Bwana Ayubu kwamba salaf walizipitisha kama zilivyokuja, lakini kwa sababu yeye amechanganyikiwa anasema sasa umeona jamaa wanataka takyifu, unasema bidhatihi. Hivi kweli hata mtoto mdogo mdogo kabisa ukisema bidhatihi umefanya takyifu, umeleta namna. Namna ni kusema hivi, Allah yuko juu kwa hivi, yani kwa maana ima amekaa au amelala au amesimama, ukamletea namna Allah subhanahu wa ta'ala vile alivyo juu. Hiyo ndio maana ya takyif. Bwana Ayubu, elewa hilo. Wa subhanahu wa ta'ala an dhalik uluwan kabira. Kwa hiyo sisi ahlus sunna tunamthibitishia Allah kwa dhati yake kwamba yuko juu ya arshi. Je, yukoje juu ya arshi? As-su'alu anhu bid'ah, kuuliza kuhusu hilo ni uzushi. Ndivyo Imam Malik alivyotuambia na wengineo katika ahlul ilm. Bali Ummu Salama radhiyallahu anha amesema hivyo hivyo, al-kayf ghairu ma'lum. Kwa hiyo hii dhati bidhati hii Ayubu isimchanganye. Tulisoma kauli katika muhadhara uliopita siku mbili, Alhamis na Ijumaa iliyopita, yeye kaukataa ule muhadhara, akasema mimi siuzingatii huu kwa sababu amevunja makubaliano. Tafikiri mimi na yeye tuliandika mkataba, amevunja makubaliano, alisema hata nijibu mpaka nimalize. Na yeye pia akavunja makubaliano. Yeye katika audio yake ya kwanza alisema nitamjibu siku 4 au 5 ili nisimchoshe kusikiliza. Kwa hiyo na yeye kavunja makubaliano. Basi na mimi nikaingia baada ya kumaliza siku 4 5 hizo, na mimi nikaanza kuzungumza. Kwa hiyo aliyevunja makubaliano ni nani? Ni yeye. Mimi nimeongea siku 2, kaongea wiki 2. Yaani kuanzia Jumamosi mpaka Jumatano, tena Jumamosi mpaka Jumatano. Aongelea hilo alafu antakhabbat. Zunguka huko arudi huko, mara ajigonga gonga kama mtakavyokuja kuona insha Allah. Sasa sisi tulitaja akwali, ninazirudia ili kwa sababu asije akaita kisingizio mimi muhadhara ule siuzingatii. Utauzingatia tu inshallah, kwa sababu ulisema nikusubiri umalize, sasa umemaliza. Wanawachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika kutumia neno bidhati, kwa sababu amesema niletee salaf, na katika maswali yake ameyataja hayo maswali yake mawili yanakaririka jambo hilo moja, niletee katika salaf ambao wametaja bidhatihi. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika Al-Ulu anasema, amenukuu maneno ambayo yamepatikana katika risala ya al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid Al-Maghribi, Sheikh al-Malikiyya huyu, katika mwanzo wa risala yake ambayo imetangaa fi madhhabi Malik, al-Imam anasema, huyu al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid Al-Maghribi rahimahullah ta'ala anasema, wa annahu ta'ala fawqa arshihi al-majidi bidhatihi, na kwamba yeye Allah hali ya kuwa ametukuka yuko juu ya arshi yake iliyotukufu kwa dhati yake, bidhatihi, kwa dhati yake, wa annahu fi kulli makanin biilmihi, na kwamba yeye Allah katika kila mahali yuko Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mahali kwa ilmu yake, kwa maana ahata bikulli shay'in ilma. Huyu imam amefariki mwaka 386. Leo nitawataja wote miaka, kwa sababu yeye katika mambo anayofanya hataji miaka ya kufa wale anawataja, ataja tu. Mimi nakwambia hao ni khalaf na wamekhalif ijma', wataje miaka yao ya kufa alafu tukuoneshe kwamba hawa ni khalaf unawataja wewe. Wala anawataja yeye, anataja tu fulani amesema hivi, Fakhruddin Razi, nani Al-Baqillani, fulani na fulani, awataja tawamina mukhalifun ahlus-sunna ambao wameteleza katika hilo, wote ataja tu. Sasa huyu amefariki mwaka 386. Sasa yeye anadai kwamba mimi aliponikataza kumleta Sheikh Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahumullah, mimi nikakimbilia kwa wale ambao wametangulia miaka 500 huko, 300 500. Wewe bwana Ayubu huna aibu wewe. Huyu bwana amefariki mwaka 386. Sasa hivi tuko mwaka 1446. Miaka mingapi imepita? Naam? Miaka 1000 na sawa. Yani huyu ametamka maneno haya bidhatihi miaka 1000 na iliyopita. Huyu nani? Abu Muhammad, al-Imam Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Maghribi, huyo wa kwanza.
Na al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika al-Ulu, kwa sababu yeye anasema huyo Imam adh-Dhahabi si wenu, hivyo unavyomtaja yeye hana msimamo huo mbovu wa hovyo hovyo, si kweli, ana msimamo huo huo. Na ndio maana amerakiz na akaandika kitabu Al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar. Ameandika kitabu hiki kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho amekithibitisha Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na akawataja kwa tabakati, akaanza na ayat, akaja ahadith, akaja kauli za maswahaba, akaja kauli za tabi'un, atba'u tabi'in, a'immatul huda, jail baada ya jail, anawataja wote mpaka mwisho wa kitabu chake. Utasemaje kwamba hana msimamo huo wa ovyo? Sasa yeye akastadili na maneno, nilipotaja maneno ya al-Imam Sijzi rahimahullahu ta'ala, al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, yeye eti aliposema katika maneno hayo kwamba aliposema kwamba wa huwa alladhi naqalahu anhum, na haya ambayo amenukuu Imam Sijzi kutoka kwa hawa kina Sufyan ath-Thauri na wengineo, mashhurun mahfudhun, ni mashhur na ni mahfudh, siwa isipokuwa kalima bidhatihi, isipokuwa neno bidhatihi. Fa innaha, akasema fa innaha, yeye akasema min kaisihi. Bwana Ayubu anasema min kaisihi, fa innaha min kaisihi, sio Kiarabu hicho kakitoa wapi? Fa innaha min kisihi, akahaya ametoka kwake mwenyewe, yani mfukoni mwake. Kisha akasema hivi, yeye anaishia hapa hapa Ayubu anasema angalia anavyonijibu huyu Imamu Dhahabi, ananiradi mimi. Yeye anaendelea Imamu Dhahabi kuishia hapa, anasema hivi, nasabaha ilaihim bil ma'na, ameyanasibisha haya kwao kwa maana, iliyokusudiwa katika maneno yao kuthibitisha uluullahi bidhatihi, kwa maana wao walielewa maana yake ni hivyo. Tunafahamiana? Kwa nasabaha ilaihim bil ma'na, ameyanasibisha maneno haya kwao kwa maana, liyufarriqa baina al-arshi wa baina ma adahu, ili afarikishe baina ya arshi na baina ya kisichokuwa arshi. Haya ndio malengo ya Imamu Sijzi, amenukuu kwao kwa maana yeye Imamu Sijzi alielewa nusus kwamba zinakusudia bidhatihi. Tunafahamiana? Na wakati huo wa maswahaba haikuwa na haja ya kutaja ile bidhatihi kwa sababu hakuwepo na mpinzani kama Ayubu. Kwa hiyo waliokuja baada yao wakawa wanalithibitisha hilo kwa sababu kuna waliokanusha kama Ayubu. Tunaelewana? Sasa huyu al-imamu wa kwanza amelithibitisha hilo. Kisha al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hicho akataja katika kitabu chake kwamba waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat, akitaja maneno ya bwana, baada ya maneno haya yataja afanya taaliq akisema waqad taqaddama mithlu hadhihi al-ibarat an Abi Ja'far ibn Abi Shaybah, na kwa hakika yametangulia mfano wa maelezo haya kutoka kwa Abu Ja'far ibn Abi Shayba. Abu Ja'far ibn Abi Shayba tamtaja inshallah miaka yake ya kufariki huko mbele tutapotaja kauli yake. Wa Uthman ibn Sa'id Ad-Darimi, na itataja maneno yake inshallah, na Uthman ibn Sa'id Ad-Darimi. Wakadhalika atlaqaha Yahya ibn Ammar wa'idh Sijistana, na kama hivyo ameachia kwa kuyataja Yahya ibn Ammar wa'idh wa Sijistan katika risala yake. Huyu amefariki mwaka 422, mwaka 422. Walhafidh Abu Nasr Alwaili As-Sijzi pia kadhalika ameliachia neno hilo, yule mwenye ugomvi na Ayubu, kwa sababu nilimtaja yeye tu katika siku ya kwanza, kwa sababu ukiwa unapambana na adui kama yani katika mijadala, wewe unajua kwamba huyu atakimbilia wapi. Sababu nilijua Ayubu atakuja bidhatihi na anayoitaka yeye, pamoja na kwamba yeye anapinga ulullahi bilkulliya, jumla wake anakataa kwamba Allah hayuko juu, bali yeye hana makana. Sawa, watakuja kueleza huko. Sasa nilipokuwa sijasoma hizi kauli, yeye kadhali hazipo, kwa hiyo akawa anajiachia kwenye maneno yake, tutathibitisha bidhatihi. Katika kitabu chake Al-Ibana Al-Imam Sijzi amethibitisha hilo. Fa innahu qala, hakika yeye amesema, wa aimmatuna kathauri, na maimamu wetu kama Imamu Thauri, wa Malik, na Imamu Malik, wal Hammadi, na Imamu Hammad ibn Salama, Wa Ibn Uyainata, na Ibn Uyayna, wa Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak, wal Fadl, na al-Fadl, wa Ahmad, na Imam Ahmad, wa Ishaq, na Ishaq, muttafiquna ala anna Allah fawqa al-arshi bidhatihi, wameafikiana juu ya kwamba Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Wa anna ilmahu bikulli makan, na kwamba elimu yake iko kila mahali. Nafahamiana? Sasa bwana Ayubu asema walete hao vitabu vyao, thibitishie kwa vitabu vyao. Al-Imam Adh-Dhahabi ashakwambia nasabaha ilaihim bil ma'na, amewanasibishia wao kwa maana. Tunafahamiana? Naongea kuna jibu maswali yake, maana ameuliza maswali matano, anasema maswali ya kiume, maswali ambayo hata Mahmudi tukimsimamisha atayajibu yote yote, atayajibu, hayana maana yoyote. Haba'an manthura, vumbi lenye kutimka. Maswali aliyouliza mtayasikia hapa vituko alivyoviuliza. Wakadha atlaqaha Ibn Abdul Barri kama sayati, na kama hivyo ameliachia neno hilo kwa kulitaja Ibn Abdul Barri kama itakavyokuja. Al-Imam Ibn Abdul Barri amekufa mwaka 463. Wakadha ibaratu Sheikh al-Islam Abi Ismaila Al-Ansari, kama hivyo ni maelezo ya Sheikh al-Islam Abu Ismail Al-Ansari ambaye amefariki mwaka 481. Fa innahu qala, hakaya amesema, wa fi akhbarin shatta, na katika habari tofauti tofauti, anna Allah fi samai sabi'a, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika mbingu ya saba, ala al-arshi, juu ya arshi, binafsihi, kwa dhati yake. Wakadha qala Abu al-Hasan al-Karji al-Shafi'i fi tilka al-qasida, na kama hivyo amesema Abu al-Hasan al-Karji al-Shafi'i katika hiyo kasida. Huyu amefariki mwaka 532. Asema aqaiduhum anna al-ilaha bidhatihi ala arshihi ma ilmihi bilghawaibi, akida yao ahlu sunna salaf, akida yao salafu salih kwamba Allah muabudiwa kwa dhati yake yuko juu ya arshi pamoja na ilmu yake ya kuyajua mambo yaliyojificha, mambo ya siri. Wa ala hadhihi alqasida, na juu ya kasida hii, maktubun bi khatti al-allama, imeandikwa kwa khati ya allama Taqiyuddin ibn Salah. Taqiyuddin ibn Salah akaandikaje? Ambaye amefariki mwaka 643. Hadhihi aqidatu ahli sunnati wa ashabi alhadith, hii ni aqida ya ahli sunna na ashabu alhadith. Huyu pia ametaja bidhatihi, wote watu wanataja ametaja bidhatihi. Wakadha atlaqa hadhihi al-lafdha, na kama hivyo amelitaja kwa kuliachia neno hili, tamko hili, Ahmad ibn Thabit At-Tarqi, Ahmad ibn Thabit At-Tarqi Al-Hafidh, ambaye ni Al-Hafidh huyu amefariki mwaka 521. Tunafahamiana? Kisha akaendelea kutaja mpaka pia kusema wallahu ta'ala, maneno ya Imamu Dhahabi mwenyewe sasa, wallahu ta'ala khaliqu kulli shay'in bidhatihi, na Allah hali ya kuwa ametukuka amekiumba kila kitu kwa dhati yake. Mudabbirul khalaiq bidhatihi bila mu'inin wala muazirin, ni mwenye kukipangilia kila kiumbe kwa maana shani zao zote kwa dhati yake pasi na msaidizi. Almu'in walmuazir bimaana wahid, pasi na msaidizi yeyote, kwa maana yeye anawasapoti hawa aliyowataja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Wa inma arada ibn Abi Zaid wa ghayruhu, na hakika hapana vingine amekusudia, ametaka Ibn Abi Zaid na wengineo akataliwataja at-tafriqata baina kaunihi ta'ala ma'ana, kutofautisha baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja nasi, wa baina kaunihi ta'ala fawqa al-arsh, na baina ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh. Fahuwa kama qal, ni kama alivyosema, wa ma'ana bil ilmi, na yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake, wa annahu ala al-arshi, na kwamba yeye Allah yuko juu ya arshi, kama a'lamana haithu yaqul, kama alivyotueleza, alivyotufundisha sisi, alivyotuelimisha sisi pale aliposema ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Watumia aya hizo hizo nilizozitumia mimi. Sasa wewe kwa nini unasema leta mufassiruna waliofasiri hivi? Sasa hawa sio mufassirun, hawa mufassiruni wataja wote, ilikuwa inatakiwa warudi kwa hawa tunawataja. Ndio maana nikakwambia anataja, ndio maana nikamwambia hivi, yeye misingi yake anawataja wale ambao walipata zaigh katika kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao inatakiwa wafuate salafu salih katika kutafsiri maandiko.
Kwa hiyo yule ambaye ameteleza katika hilo, yuraddu qawluhu, itarejeshwa kauli yake, wala yukbal, wala haikubaliwi, mahma kan, vyovyote awavyo, pamoja na ihtiramu yake, itabakisha heshima yake vile vile kama ni mwanachuoni katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini akikosea kauli yake itarejeshwa kwamba huyu hapa ameteleza, sio kauli ya salafu salih. Tunafahamiana? Kisha sema waqad talaffadha bil kalimati almadhkura, na hakika wamelitamka neno hilo la bidhatihi lililotajwa hapo, jama'atun min alulamai, kundi katika maulama, kama qaddamnahu, kama tulivyotanguliza huko juu. Angalia al-Ulu, kitabu chake al-Ulu, safha ya 235, ameyataja al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Hata katika misingi anayoitumia huyu bwana, anatumia msingi mmoja, asema sisi tunarudi kwa watu wa tauhidi. Sababu anasema nimjibu nukta kwa nukta kama anavyosema yeye, kama mimi alivyonichambua nukta kwa nukta. Sasa wewe chambulie nukta kwa nukta mihadhara mingapi? Wiki mbili, alafu azungumza porojo. Maka hizo wiki mbili porojo tu, porojo tu. Yaani akifika dakika 50 hata yule ambaye angesikiza point, kama mimi ningekuwa simjibu wallahi nisingemsikiliza, kwa sababu ana kinyaa katika mazungumzo yake. Yaani anaweza kuzungumza dakika 50 awachamba watu tu na broiler sina nini, na hayo maneno yako yanatakiwa uyachunge. Kuwaita watu mabroiler, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wenyeji wako Ayubu, mbona haupishani sana na kwetu? Mimi nimekuja hapa 2010. Ayubu alikuwa kama mimi tu, kijana tu mdogo, sio? Toka 2010 mimi niko hapa mpaka nina uwenyeji. Alafu kasema maneno yake kwamba wewe salafi gani dalali? Haya ni maneno ya ujinga na upuuzi. Ndio maana nilipomgusa nikamwambia pia yeye mwenyewe dalali. Yaani huyo Ayubu mwenyewe ni dalali pia. Lakini yeye ana shughuli nyingi. Kwa sababu alipofika maneno haya akasema, juzi pia kayakariri. Akasema la ya atasema nenda kaague. Akasema nenda kashika udalali, achana kazi hii. Kisha akasema, akacheka, alafu akasema na yeye atasema nenda kaague. Kweli wewe waagua? Si agua yule. Kwa nani asiyejua? Kwa sababu alipokuja huko anasema mimi na sasa, nikamwambia huyu mimi nisema hivi kwa sababu yeye haelewi, la yafqahu qawlan, haelewi maneno. Nilimwambia hivi, huyu kazi yake ni hiyo ya kuagua, ya uganga wa kienyeji, kuwaroga watu, sio? Maana uganga wa kienyeji ni kuwaroga watu. Sasa hii kazi kaivamia ya da'wa. Nikasema ni kama vile mwanamke kuingia vitani. Mwanamke akiingia vitani atapigwa, muda kwa amebeba silaha atapigwa kama mwanamme, kwa sababu ameingia vitani. Sasa yeye alalamika kweli, alipofika kipengele hicho alalamika kweli kweli, usinifananishe na wanawake bana, tafuta mfano mwingine. Mbona mimi waniita broiler, alafu waniita mwehu, sina akili, akili zangu ovyo ovyo. Hayo yote uyaone wao wanawake tu, bali mimi sio mimi tu. Al-Imam Ad-Darimi tafawona huko amemfananisha Ayubu kama mwanamke. Amesema hizi ni hujjatun nisai, ni hoja za wanawake za kusema neno haya kama analeta Ayubu. Walwildani, na watoto wadogo, wa man la bayana lahu, na wale ambao hawana bayani, hawana hoja, ndio wana maneno kama ya Ayubu. Sasa wakasirika nini? Usikasirike bwana Ayubu, alafu usete hasira kwenye mjadala, utashindwa mapema kwa sababu utaongea mengi, utapoteza mwelekeo. Rudi katika point ambayo tuko nayo. Mwanachuoni mwingine sasa, katika kanuni anazotumia yeye akizungumza maneno kama haya, asema sisi turudi kwenye kanuni yetu ya tauhidi, wa kullu nasin awhama tashbiha awilhu au fawidh warum tanziha. Kila nas ambayo inadhanisha kumfananisha Allah, basi wewe awil, ibadilishe, yani ilete maana isiyokuwa maana ya dhahiri yake, au fawidh, au egemeza maana yake kwa Allah, warum tanziha, na kusudia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameyataja Burhanuddin Ibrahim Al-Laqani. Huyu bwana amefariki mwaka 1041. 1041. Alafu hapo hapo mimi hataki niwalete watu mfano wake huyu, lakini yeye katika kanuni anazotembea nazo ni hizi. Ndio maana nikamwambia yeye anategemea kauli za waliopinda, alafu katika khalaf, hategemei huko kwa salaf. Kwa hiyo msikizeni kelele zote anazopiga, ategemea hawa akina Al-Laqani, akina Fakhruddin Razi, akina Al-Baqillani wale waliopinda kabla ya hapo na wengineo. Kwa nimeorodhesha sehemu ambao nawatajataja sana hapa, lakini kadhalika atamtegemea Imam Nawawi, Ibn Hajar, Al-Qurtubi, Al-Baihaqi. Hawa waliteleza Wamekhalif misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika hilo, bali al-Imam an-Nawawi alipoona kumbe nimeteleza katika hili, yeye alitaraja, niliyataja haya, alitaraja katika msimamo wake, akarudi katika msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo hayuko na wewe. Sasa yule bwana anasema kama ni kuteleza wameteleza hawa, sasa nimeambiwa wafate. Mbona shetani alipoteleza umfati? Kwani shetani si ameumbwa zamani kabla ya wanadamu? Alipoteleza mbona wewe umfati? Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosea. Utaki kumfata katika makosa yake. Kama hivyo wale waliokosea tutaki kuwafata. Sisi dira yetu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa salafu salih. Ukikhalifu ufahamu wao katika maana utakayoileta haikubaliki. Kwa hiyo ni katika Ashaira huyu, na kaida hii ni fasida, hautaki kuitumia. Kadhalika mwingine al-Imam al-Muqri al-Muhaddith Abu Umar Ahmad ibn Muhammad At-Talmanki rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 429. Anasema hivi: wa ajma'a al-muslimuna min ahli sunnah, na wamekubaliana Waislamu katika ahli sunna, ala anna ma'na qawlihi, juu ya kwamba maana ya kauli yake Allah aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yu pamoja nanyi popote mwapo, popote mnapokuwa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hiyo aya, min alqur'ani, katika Qur'an, anna dhalika ilmuhu, kwamba hiyo ni ilmu yake. Wa anna Allaha fawqa as-samawati bidhatihi, zingatieni hilo neno hilo, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu kwa dhati yake, mustawin ala arshihi, yuko juu ya arshi yake, kaifa shaa, namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema pia al-Imam, qala ahlu sunnati fi qawlihi, wamesema ahlu sunna katika kauli yake Allah, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, anna al-istiwaa min Allahi ala arshihi al-majidi ala al-haqiqa la ala al-majaz, kwamba kuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu ya arshi yake iliyotukuka ni juu ya hakika yake hasa kwa dhati yake Allah, la ala almajaz, sio kwa majazi kwamba tugeuze kwamba kilichopo hapo ni ufalme wake. Tunafahamiana? Naam. Mwingine huyo, mwingine al-Imam al-Hafidh Abu al-Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi Al-Asbahani, alifariki mwaka 535. Yeye anasema wazaama haula, na wamedai hawa akina Ayubu Kibwengo hawa, akusudia watu mfano wake yani. Kwa hiyo Ayubu Kibwengo pia aingia huko. Annahu la yajuzu al-isharatu ila Allah subhanahu birru'us wal asabi' ila fawq, kwamba haijuzu kuashiria kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vichwa wala vidole kuelekeza juu. Fa inna dhalika yujibu at-tauhida, kwa sababu jambo hilo linawajibisha tauhid. Waqad ajma'a al-muslimuna, na wamekubaliana Waislamu, anna Allah huwa al-aliyyu al-a'la, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa juu aliye juu. Wa nataqa bidhalika al-Qur'anu fi qawlihi, na imelitamka hiyo Qur'ani katika kauli yake Allah aliposema sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako aliye juu. Sasa yeye akija huyu bwana alivyokuwa hana akili nzuri, anasema nani salafi kutangulia katika kutafsiri hizi aya kwa namna hiyo? Mimi nikamwambia wewe husomi vitabu vya Ahlus Sunna wakitaka kuthibitisha mambo, bali yeye anavisoma kwa sababu yeye naamini ana Riyadhus Salihin, hata kama ni chapa ya zamani huko, kwa sababu anadai chapa zetu sisi tumechakachua, tumechafua vitabu, chafua chafua tu, kwa mujibu wa madai yake. Sasa tujalie hicho ulicho nacho chapa ya Muhindi hiyo. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akileta mlango, anachokitanguliza ni ayati zinazohusu mlango huo, sio kwani anaanza kusherehesha, anazielezea. Mfano akija birrul walidain, utaona anaanza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, sawa. Kadhalika atataja aya wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, sawa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, wa hakadha. Alafu ataleta hadithi Na pengine akaleta taaliki kidogo, lakini anakusudia maelezo hayo kwamba ndivyo salafu walivyoelewa kwamba huu mlango unazungumzia hili. Kwa hiyo na mimi nilipoanza kuzitaja aya sardan nikazithibitisha kwamba kwa maana ya kwamba salafu salih walikuwa wakitumia aya hizo katika kuthibitisha uluullah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hapa al-Imam huyu Abul Qasim Ismail ibn Muhammad At-Taimi akasema kwa kauli yake Allah, sabbih isma rabbikal a'la, lisabbih jina la Mola wako aliye juu. Wazaamu, na wakadai hawa mabwana, anna dhalika bimaana uluwi alghalaba, na kwamba maana hiyo kwamba hilo la sabbih isma rabbikal a'la, aliye juu, kwa maana ya uluwi alghalaba, ujuu wa kushinda. Nafikiri mwamsikiliza Ayubu sana nyinyi, kwa wale watakaokuwa wanamsikiliza. Yeye anasema hapa inakusudia ni uluwi alghalaba walqahr, la uluwi almakan. Sawa? Kisha wanasema hivi, anna dhalika bimaana uluwi alghalaba la uluwi dhat, sio uluwi ya dhati. Wa inda almuslimina, na mbele za Waislamu. Sasa Ayubu utachagua nafasi hapo, wewe ni Muislamu au sio Muislamu? Anna lillahi azza wa jalla uluwa alghalaba, kwamba ana Allah subhanahu wa ta'ala ujuu wa kushinda, waluluwa min sairi wujuhi alulu, na ana Allah subhanahu wa ta'ala ujuu wa baki ya aujuh zote za ulu Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna aluluwa sifatu madhin, kwa sababu ulu ni sifa ya kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fathabata lillahi. Sikiza kwa makini bwana Ayubu popote ulipo, maka yeye kila tukitaka kuzungumza anadai kwamba amesafiri. Sasa sijui leo yupo. Fathabata lillahi, ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala uluwu dhati, ulu ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu kwa dhati yake, wa ulu sifati, na ikathibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulu ya sifa zake Allah kwamba yuko juu kisifa, wa ulu alqahri walghalaba, na ulu ya qahri na ghalaba, kushinda, kutenza nguvu na kushinda Allah subhanahu wa ta'ala. Zote hizo ni sifa zake kwamba yuko juu kwa hizo sifa zote. Tunafahamiana? Kwa hiyo bwana Ayubu asitatizike. Si tukithibitisha ulu dhati tunapogombana na Ayubu ni kama tunavyoona tunagombana nao katika tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, na tugombana nao katika tauhidu ar-rububiyya, kwa sababu hiyo walikiri hata makafiri. Lakini tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha, ndio ugomvi. Na hayo ndio aliyogombana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam makufari wa Quraish, alikuwa akiwaamrisha wamwabudu Allah subhanahu, wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Sasa sisi tunapogombana naye huyu ni hii uluwu dhati. Ama uluwu alqahri walghalaba na uluwu sifat, hizo hatujagombana naye wala yeye hakanushi. Yeye anakanusha hiyo uluwu dhati, na hali ya kuwa Allah yeye amejisifia yeye mwenyewe kwa dhati yake kwamba yuko juu. Na ndio maana yule jaria katika hadithi ambazo zinawaumbua hawa mabwana ni hadithi ya jaria, yule kijakazi alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aina Allah, yuko wapi Allah? Yeye akasemaje? Fi samaa, Allah yuko juu. Hakusema Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman, asema Allahu fi samaa, na hali ya kuwa hajafundishwa hilo, sio? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umekosea wewe, Allah hayuko juu, kilicho juu ni mulki yake Allah, ni ufalme wake au ni amri zake au rahma zake. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, a'tiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyu ni mu'min. Kwa sababu gani? Amekiri uluwullah subhanahu wa ta'ala adhatiya. Tunafahamiana? Amekiri ulu ya Allah ya dhati, na akisema aina Allah alikusudia almakan, lakini makani hii tutakuja kuona maelezo inshallah. Je, makani hii ni kama amakin nyingine au kama sehemu nyinginezo? Aljawabu la. Je, ni zile jihatu sit ambazo ni makhluqa, pande sita ambazo zimeumbwa? Aljawabu la. Tutakuja kuyaeleza, utaona maneno ya Ibn Abil Izz al-Hanafi insha Allah akimtolea shubha Ayub alizokuja nazo kuhusu maneno ya Sijzi na maneno ya nani Abu Ya'la insha Allah taala. Maneno haya ametaja al-Imam Abu al-Qasim katika kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja, juzuu ya pili ukurasa 114. Kadhalik mwingine Bwana Ayubu anasema nitakumeza na mimi nakwambia nitakuua na moto. Kwa sababu hizi hujja tunazomletea hawezi kuzijibu, sio yeye wala wale wanaomsupport, kwa sababu yule bwana anasapotiwa na watu. Msemo kafia anaongea yeye, kundi la watu iko juu yake. Ndio maana akinukua anasema waqala aidan, alafu hajui hata mradi wa maneno, yajisomea tu kaka suku, soma maneno haelewi maana yake, anakuja kutafsiri yeye mwenyewe kwa akili yake. Na utaona kwamba ananukuu kwa sababu hajui hata muradi huyo. Mfano kama Imam Sijizi katika risala yake, na kadhalika al-Imam Abu Ya'la katika kitabu chake, yeye Ayubu hajui hata wanakusudia nini. Na taona al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi akileta aujuh za kuelekeza wale wanawachuoni waliotumia akwali kama hizi wanakusudia nini. Naam, al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 243. Mwaka 243. Karirini hii miaka hii. Alafu mje msikie Ayubu akisema salafi gani kakutangulia katika wale al-qurunul mufaddala? Si hawa hapa. Al-Imam Al-Harith Al-Muhasibi anasema wa amma qawluhu ala al-arshi istawa, na ama kauli yake Allah aliposema yuko juu ya arsh, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, na yeye Allah mwenye kuwatenza nguvu waja yuko juu ya waja wake. Aamintum man fi sama, je mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu? Idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, basi wangetafuta kwa yule mwenye arshi njia ya kumfikia. Fahadhihi wa ghayruha, hizi aya na zisizokuwa hizi, mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake, ta'rujul malaika, wanapanda kwake malaika, waruhu ilaihi, na malaika Jibril kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kwake yeye Allah linapanda neno zuri. Hadha munqati'un, haya yote haya ni yenye kukatwa, yani kauli zote hizi ni zenye kukatwa. Yujibu annahu fawqa al-arsh, zinawajibisha juu ya kwamba yuko juu ya arshi. Fawqa al-ashiya'i kulliha, yuko juu ya vitu vyote. Munazzahun anid dukhuli fi khalqihi, ni mwenye kutakaswa Allah kuepukana na kuingia kwa viumbe wake, katika viumbe wake. La yakhfa alayhi minhum khafiya, hakijifichi juu yake Allah kutoka kwao hawa viumbe chenye kujificha. Li'annahu abana fi hadhihi alayat, kwa sababu Allah amebainisha, ameweka wazi katika aya hizi, anna dhatahu binafsihi fawqa ibadihi, kwamba dhati yake yeye mwenyewe kwa dhati yake Allah yuko juu ya waja wake. Nafikiri al-Imam huyu al-Imam al-Muhasibi al-Harith al-Muhasibi ashamtafsiria bwana Ayubu wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, maka alikuwa haijui, asema fawqa al-ibadi hapa ni fawqiyatu al-makanati war-rutba la al-makan. Nguvu zote anatumia kama al-fawqiyatu al-makanati war-rutba. Hii ni fawqia ya nafasi ya rutba na kicheo na kinafasi, sio mahala, kwa sababu yeye tukisema al-makan anadhani al-makan al-makhluq, sehemu iliyoumbwa. Ile jiha ya Allah subhanahu wa ta'ala ya juu sio makhluq, sio kiumbe. Tunafahamiana? Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi tabaona, inshallah taona maelezo. Kwa tuendelee kwanza na kumueleza kwamba bidhati hii imethibitishwa. Kadhalika akasema li'annahu qala, kwa sababu yeye amesema aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, ay yakhsifa bikumul ard, yani fawqa al-arshi, anakusudia Allah kwamba yuko juu ya arshi, wal arshu ala samaa, na arshi iko juu ya mbingu. Asa Ayubu anapofika hapa anavigiza kwamba hapa fi kweli ina maana nyingi. Sasa ashakiri. Mara kwanza alikuwa hajui kama fi ina maana zaidi ya moja, alikuwa anajua fi ni dharfia, na hilo hawezi kulikiri kwa sababu yeye ni muanid, lakini hakika Hassan imemfundisha hili, alikuwa halijui kwa sababu maneno yake yalikuwa yanapelekea huko. Yeye alipokana mara ya kwanza, narudia tena, alisema hivi kwa sababu maana ya fauqa na fi na ala ni maana tofauti. Ukisema ana fil masjid au nahnu fil masjid ni tofauti na kusema ana fauqa al masjid, sawa? Na ile maana ya fi ni tofauti na ile maana ya ala. Akawa anasema hivyo. Hapa alikuwa hatafsiri hii aya, wakati huu alikuwa anaelezea maana ya fi na ala na fauqa. Sasa ilikuwa inabidi atupambanulie kwamba maana ya fi mara nyingine huwa inakuja fi Si kwa maana ya dharfia, mara nyingine huwa inakuja kwa maana ya ala, lakini hapa imekuja kwa maana ya dharfia, si ndio hivyo? Lakini yeye akafanya itlaq kuonesha kwamba fi alikuwa hajui kama ina maana tofauti na hiyo dharfia. Sasa hivi ashaelewa, akizungumza anasema sisi twajua fi ina maana nyingi, lakini hapa maana yake ni dharfia, kwa sababu ni anzun wala utwara. Huyo ni mbuzi hata kama karuka. Ndio ubishi wa bwana Ayubu, hata umwambieje ni sikio la kufa lisiyosikia dawa. Kisha huyu mwanachuoni ametaja maneno haya mpaka mwisho wake. Tazama katika Fahamu al-Quran, kitabu chake Fahamu al-Quran, safha ya 349 na 300 mpaka 352. Al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, huyu amefariki mwaka 255. Maka tukiwataja hawa Ayubu anaona kama vile ni akina nani, akina Sheikh Ibn Uthaymeen wale, akina nani wale, akina Sheikh Albani. Sisi hatuwataji hao kwa sababu ulitukataza, na hata usingetukataza tusingewataja kama, kwa sababu najua usingewakubali kama. Sasa hawa akina Sheikh Albani sio kafikiri ni wazushi, walizua yale bidhatihi, wao waliiga kwa hawa waliotangulia salafu salih. Huyu amefariki mwaka 255. Anasema hivi li'annahu qala fi ayin kathira, kwa sababu amesema Allah katika aya nyingi, ma haqqaqa annahu fawqa arshihi fawqa samawatihi, kile chenye kuthibitisha kwamba yeye yuko juu ya arshi yake, yuko juu ya mbingu zake. Fahuwa kadhalika la shakka fihi, jambo liko hivyo hakuna shaka ndani yake. Falamma akhbara, pale wakati alipoelezea annahu ma'a kulli dhi najwa, kwamba yeye yuko pamoja na kila wenye kunongona. Qulna, sisi tukasema ilmuhu wa basaruhu ma'ahum, elimu yake na kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala pamoja naye. Wa huwa binafsihi, na yeye Allah kwa dhati yake, ala al-arshi bikamalihi kama wasaf, yuko juu ya arshi kwa ukamilifu wake kama alivyojisifia yeye mwenyewe. Mpaka mwisho wa maneno yake al-Imam rahimahullahu ta'ala. Yatazama maneno haya katika kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya, Imam ad-Darimi, safha ya 36, ataja maneno haya. Al-Imam Ibn Abi Shayba pia na yeye ana maneno. Huyu amefariki mwaka 235. 235, sio juzi. Fahuwa fawqa as-samawati, ye Allah yuko juu ya mbingu, wa fawqa al-arshi, na yuko juu ya arshi, bidhatihi, kwa dhati yake, mutakhallisan min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, baina minhum, hali ya kuwa ni mwenye kujitenga nao. Ilmuhu fi khalqihi, elimu yake iko kwa viumbe wake, na maana anawajua viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhrujuna min ilmihi, hawatoki kwenye elimu yake Allah, kwa maana haachi kuwajua, anawajua waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu al-Arsh wa ma ruya fihi, safha 291 na 292. Fahamiana? Alhasil, maneno ya wanachuoni ni mengi kuhusu kadhia hii, sitosheke na hizi kwanza. Lakini al-Imam Muhammad al-Karji amefariki mwaka 360, yana maneno kama hayo hayo, kwa kauli yake Allah alisema yakhafuna rabbahum min fawqihim dalilun ala anna Allah jalla jalaluhu bidhatihi fi as-samai ay fawqa as-samaa ala al-arsh. Yote haya ni maneno ya kumgonga bwana Ayubu Kibwengo na kumuunguza. Yeye bado hajaelewa tu, anaungua kidogo. Alhamdulillah, yeye anadhani kuungua kwake ni kupotea. Anaungua kwa wale watu kubainishiwa kwamba kumbe hoja ziko hivi, huyu bwana aropoka ropoka tu. Kwa hiyo wewe bwana Ayubu kila ukizungumza huna thamani tena mpaka urudi katika usawa. Kwa hiyo kila hoja utakayoleta tushaibainisha, kila kichochoro unachojificha tushakufichua, na kadhalika tutakushughulisha. Na sasa hivi sijui kama hajasahau vitabu vyake vya sira, zile tarjama kama hujaziandika basi ukumbuki, sababu wiki mbili aongea tu, kabla hapo wiki moja nyuma, kabla hapo mapumziko, si utasahau sasa vitabu vingine. Utaishi na hili insha Allah. Mimi ukiongea kuhusu hili nikipata fursa Alhamis au Ijumaa nitazungumza na wewe, sikuachi ila ayasha Allahu Taala, mpaka ujue kwamba kumbe nikiongea nitajibiwa. Akili yako ikija ikaja hivyo, au akakushauri wazee wako bana nyamaza, basi hapo tutakuacha na sisi tutajua huyu kafeli, kashashindwa, hoja zimemshinda. Na wale wazee wake walikuwa wakimshauri ongea, Washaona kwamba huu mlima ni mzito, ameingia kwenye mdomo wa mamba huyu, anasitoke tena, kwa sababu anadai kwamba niliposema kuhusu mwalimu Hamis Darasa kwamba hana adabu huyu, alizozana mwalimu Hamis Darasa, mwalimu wake akamwambia hana elimu ya kumfundisha yeye, saliadi kumpigia juzi akasema nimeshauriana na wazee wangu sio na nani kwamba huyo mwalimu Hamis kwanza haya hayamhusu wala hayumo, kwa hiyo hakuna haja ya kumpigia. Lakini hapo hapo akampigia Abdul Majid. Sasa sijui kwa nini akumpigia mwalimu Hamis Darasa, akampigia mwalimu Hamis Darasa, mwalimu akampigia Abdul Majid. Wacheza na akili zetu eh? Sisi ni watu wazima bwana Ayubu. Sema hilo hatutakuzungumzia tena, jambo la kutokuwa na adabu hilo linafahamika kwa watu wote kwamba huna adabu, na ndio maana maneno yako unaporoja tu, unazungumza tu unaropoka ropoka, mambo mengine wala hayakuhusu hayazungumza wakati tuko kwenye mjadala wa kiilmu. Haya ni maelezo juu ya ibara ya bidhatihi kwamba imethibitishwa na salaf na aimmatul huda, wala hakuna ugomvi katika hilo. Bwana Ayubu, lisikutie jakajaka la roho. Wewe unachokikanusha kwamba Allah hayuko juu ya arshi, ama mambo ya kwa dhati yake walazimisha kwa sababu nimeitaja, lakini mimi nataka kuthibitisha kwamba mimi sijaropoka. Haya maneno wametangulia nayo salafu salih, wala kina Sheikh Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Albani na wengineo, kina Ibn Baz, Sheikh Fauzan na wengineo hawajakurupuka kuyazungumza maneno haya. Wao wanafuata salafu salih rahimahumullahu ta'ala. Sasa kuna masala aliyaleta hapa bwana Ayubu. Adhin. Ahlul kalam ni watu wabaya sana, yani wale mutakallimun ambaye anasema ni ahlut tauhid bwana Ayubu kwa mujibu wa tafsiri yake ya ovyo. Wale ahlul kalam wale ambao yakhuduna fi sifati Allah ta'ala, wanajitosa na kujiingilia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wabaya sana. Ndio maana Imam Shafi rahimahullahu ta'ala ana maneno yeye asema, laqad ittala'tu min ahli al-kalam, hakika mimi nilichomozea kwa ahli al-kalam ala shay'in, juu ya kitu fulani hivi, wallahi na apa kwa Allah, ma tawahhamtuhu qat, sijawahi kukidhania kabisa. Yani nilichomozea juu yao kwa kitu fulani, kwa ahlul kalami hawa kina Ayubu hawa, mimi kitu nilikuwa sijawahi kukidhania. Wali an yubtali almar'u bima naha Allahu anhu ma khala shirka billahi khairul lahu, kwa hakika kutahiniwa mtu, kujaribiwa mtu kuyafanya yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, isiyokuwa shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kwake yeye min ayyubtala bil kalam, kuliko kutahiniwa na maneno. Sadaqa wallah, amesema kweli al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Ahlul kalami wana matatizo, kwanza akili zao huwa haziko sawa. Allah akisema hivi wao wanampinga hivi, Mtume swalla salam akisema hivi kuhusu sifati wanampinga hivi. Kwa hiyo wao wamejitahiniwa na kitu ambacho ni kibaya kuliko hata madhambi mengine, mpaka wanaingia katika kufru, wal iyadhu billah. Anataja Imam al-Harawi katika Dhamm al-Kalam na wengineo. Kadhalika Ayubu alitaja mambo hapa. Kwanza alitaja maneno ya Abu Ya'la, niwachekesha alivyokuwa huyu jamaa na vituko. Maneno ya al-Imam Abu Ya'la, anasema al-Imam Abu Ya'la huyu ambaye amefariki mwaka 458. Yeye al-Imam tuliyasoma haya maneno kipindi hicho, la yajuzu raddu hadhihi al-akhbar, haijuzu kuzikataa hizi habari, wala tashaghulu bitawiliha, wala kushughulika kujishughulisha na kuzifanyia ta'wil, walwajibu hamluha ala dhahiriha, na iliyo wajibu ni kuzichukulia juu ya dhahiri yake, wa annaha sifatullahi subhanahu, na kwamba hizo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, la tushbihu au la tushbihu sifatu sairi almawsufina biha min alkhalq, hazifanani na sifa za baki ya wenye kusifiwa kwazo katika viumbe, sifa zenye kusifiwa kwazo viumbe. Wayadullu ala ibtali ta'wil, na inayofahamika juu ya kubatilisha ta'wil, Anna sahabata wa man ba'dahum, kwa masahaba na waliokuwa baada yao, min at-tabi'ina, katika tabi'un, hamaluha ala dhahiriha, wao walizichukulia juu ya dhahiri yake. Walam yata'arradu litawiliha, wala hawakujitosa katika kuzifanyia ta'wil, wala sarafuha an dhahiriha, wala hawakuzigeuza kuzitoa katika dhahiri zake za maana. Walau kana ta'wilu saighan, na lau kama ta'wili ingekuwa inafaa inajuzu, lakanu ilaihi asbaqa, basi wangekuwa kwa ta'wili hiyo wao ni watangulizi wa haraka kulifanya jambo hilo. Lima fihi min izalati tashbihi, kwa sababu ya kinachopatikana ndani yake katika kuondosha tashbih, wa raf'i ash-shubha, na kuondosha shubha. Sasa Bwana Ayubu alipomaliza kuyasoma haya maneno, kwanza kuyatafsiri, hata kutafsiri mara ya pili, akasema hivi: maneno haya kweli yapo, kayasema Abu Ya'la kwa maoni yake yeye mwenyewe. Namsikia Ayubu huyo, ndio nikamwambia anatumia akili yake, ile bongo yake ikichemka, ile anasema anachokifikiria. Anasema Abu Ya'la akasema kwa maono yake yeye mwenyewe, ambayo maono yake hayo bado hayatugusi sisi, kwamba la yajuzu ta'wil, kwamba la yajuzu ta'wilu. Akasema akayasema, akasema neno akasema lakini yajuzu kwa kuangalia nini? Kwa wanazuoni wengine. Anasema lakini yajuzu kufanya ta'wili kwa kuangalia wanazuoni wengine, imejuzu kwa kuangalia ile aya laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Huyu ana akili kweli? Eti ta'wili inafaa kwa kuangalia laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hakuwa kitu chochote, hakikuwa chochote mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Sasa ili watu wasije wakapotoka wakaifanyia aya kazi vibaya, na lazima sasa wakapeleke kule. Ndiyo maana kule watu wa tauhidi wakaweka kaida ya kitauhidi, ndiyo maana wanazungumza wakasema, wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawid warum tanziha. Huyo Al-Laqani alifariki mwaka 1000 na ngapi? Na 41. Karirini huo mwaka. Huyu Abu Ya'la amefariki mwaka gani? 458. Huyu bwana anasema watu wa tauhidi ndio maana wakaweka msingi huu. Tunaendelea. Anasema bwana Ayubu, wamewekea njia mbili watu wa tauhidi wenyewe, wamewekea njia mbili watu wa tauhidi wenyewe, wamekuwekea njia mbili: awilisha, yani lete tawili, au mtegemezee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vyovyote warum tanziha. Sawa, anawauliza watu wake, yani wale watu wake, wale wazee wake wawili watatu wale wanamshakiza shakiza kwenye ujinga wake. Jitahidi kwenda kumtakasa make, usimfananize Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Sisi tuepuka kumfananiza na viumbe vingine, ndio maana tunamthibitishia sifa zake. Wewe unayekataa sifa zake ndio unamfananiza Allah. Kitendo cha kusema kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, Allah Subhanahu wa ta'ala hashuki kwa dhati yake katika mbingu ya dunia, katika thuluthul laili al-akhir, kwa sababu theluthi za usiku ni nyingi. Ukikataa hilo ukaanza kuleta zile iftiradhati za kwamba akishuka, je, akishuka Allah huko juu ya arshi amwacha nani? Sawa, hilo tayari ushamkanushia Allah uwezo wake. Sisi tukuuliza yu, kwani Allah hawezi kushuka katika mbingu ya dunia na akawa juu ya arshi? Haiwezekani. Ukikataa hilo, na maana Allah laisa ala kulli shay'in qadir, ushamkanushia sifa ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama waliwahoji watu mfano wake, simkumbuki ni nani aliulizwa, je, akishuka juu ya arshi na kuwaje sasa, panabaki patupu huko? Akasema, je, kwani Allah hana uwezo wa kila kitu? Akasema, je, Allah hawezi kushuka na akawa juu ya arshi? Akasema anaweza. Akasema fahuwa kadhalik, ay la yakhlu minhu al-arsh. Allah haepukani na arshi, ile arshi haiepukani na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah kwa sababu eti ameshuka kwenye mbingu ya dunia basi huko arshi pamebaki patupu. Ukisema hivyo tayari wewe ushamfananiza Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Kama vile kushuka kwetu sisi kwamba ukishuka kwenye gorofa ukawa chini, huko juu haupo. Tunafahamiana? Sasa bwana Ayubu ile akili yake ilivyokuwa ndogo, Anataka kufananiza sifa za Allah na sifa za viumbe, ndio maana tukawaita mushabbiha. Yeye hajaelewa maana ya mushabbiha ni nini. Ukipinga sifa yoyote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyojithibitishia yeye mwenyewe, kwa sababu akili yako haikubali, tayari wewe ni mushabbih. Wewe umemfananiza Allah na viumbe kwa sababu umefananiza kwamba sifa ya kushuka kwa Allah ni kama sifa ya viumbe wake. Tunaelewana eh? Kwa hiyo jambo liko hivyo. Kwa hiyo ukifanya tawili, epuka kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vingine. Haifai kufanya tawili bwana Ayubu, na haifai kumfananiza Allah na viumbe. Kwa hiyo ukifanya tawili, basi epuka kumfananiza na Mwenyezi Mungu na viumbe. Ndio maana yake wameweka kwa namna hiyo watu wa tauhid. Sasa sisi twaendeshwa na kanuni, sio kwamba twajiendea tu. Kanuni gani sasa wewe Abu Ya'la ashakwambia la yajuzu at-ta'wil, wewe unasema tuna na kanuni. Kanuni ya nani? Ah? Hayo ni maono yake mwenyewe Abu Ya'la, hayo ni maono yake haya, haya ni maono yake haya. Sawa yeye anauliza, sawa yeye watu wake. Na sitaka kumpekua sana kwa huyu Abu Ya'la, nikamgonga sana kwa sababu haya maneno nilivyoyaona nikaona hayo maneno hayo ni rai yake yeye, yani Abu Ya'la. Wewe chukua kuwa ni rai yake, chukua kuwa ni rai yake. Lakini wanazuoni wengine wamefanya tawili na maneno haya hayakuwa sehemu ambayo itakuwa yafahamisha kuwa utakuwa ni haramu, itakuwa ni haramu kwenda kufanya tawili. Yeye alichokuwa ni kwa sababu wale maswahaba, hapa ndo mahali shani nilikuwa napataka hapa. Anasema hivi, yeye Abu Ya'la amesema maneno hayo kwa sababu wale maswahaba kwa kuwa walipitisha juu ya dhahiri yake, akaogopea kwamba msije mkafanya tawili itakayopelekea kwenda kumfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, na ndiyo maana akaona basi msifanye tawili, nendeni vile walivyopita maswahaba, kwa sababu huyu Abu Ya'la kama vile walivyopita maswahaba wao walikwenda juu ya dhahiri yake, na dhahiri yenyewe sio hii anayoidai Jamada. Naelewa hapo eh? Dhahiri yenyewe sio anayoidai Jamada. Yeye Jamada anampa Mwenyezi Mungu makazi, halafu anadai kupita kwa dhahiri. Hakuna swahaba aliyempa Mungu makazi, wao waliishia vile vile tu. Bwana akaguna hapo, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba wao waliishia vile vile Arrahmanu ala al-arshi istawa. Sasa mtihani aliyokuwa nao hii aya huwa itafsiri tokea ameanza, hajawahi kuitafsiri hata siku moja. Sawa, hajawahi kuitafsiri aya, anapita tu Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwa sababu aenda bumbumbu, apelekwa yeye, apelekwa na majeshi yake ya Ashaira wenzake, wamwambia sema hilo, sema haya, shauri yako. Asema wamekoma hapo, hawataki kuingilia lolote hao salafu salih, nao walikuwa hapo hapo, na ndiyo maana hapo akawataja akina Imam Maliki, Sufyan Thauri, akina Sufyan Thauri, Imam Maliki, akina Ahmad na akina nani, akina Ishaq. Na ndiyo maana nikamwambia aniletee wanawazuoni hawa kwa mujibu wa vitabu vyao, ni sehemu gani walipopita kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, mpaka mwisho wa maneno yake Ayubu. Kwa hiyo akathibitisha yeye kwamba kumbe hata maswahaba walisema Ar-Rahmanu ala arshi istawa, wakakoma hapo hapo leo Allah yuko juu ya arshi. Tumefahamiana? Kwa sababu maswahaba, sisi tukamwambia maswahaba walielewa kwamba Allah yeye ndiyo yuko juu ya arshi. Kwani kitu gani kiko juu ya arshi? Si Allah. Sasa kwani Allah ni hewa? Allah sana dhati. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiyo yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Ndio maana hawa tuliokutajia wametaja kwa dhati yake. Sasa kesho yake akaja na vituko vingine. Akasema hivi, kuna bwana mmoja amenipigia simu, shekhe bwana tunakusikiliza, unatupa faida. Akasema uongo na kweli hapo. Akasema lakini hapo kwa Abu Ya'la hapo ungeweka wazi kidogo, kwa sababu ulipopita na kweli naye ashajishtukia kama amepita msimamo. Ndio kawaida ya batil inajigonga gonga, uliongea jana ushayasahau. Lakini tunamwambia idha kunta kadhiban fakun dhakira. Wanasema watu wa lugha wanasema ukiwa muongo kuwa na kumbukumbu. Yaani sio kama mfano leo umekuja kuomba pesa kwa mtu fulani, bana nina mgonjwa anaumwa hoi bin tabani, akakupa, sio?
Alafu kesho ukaja kumwambia unajua bana, kile chakula cha jana kishaisha, ile pesa ulinipa jana ya chakula kishaisha, wewe leo sina chakula. Ushasahau jana ulimwambia ulikuwa na mgonjwa. Ndio mambo ya Ayubu aliyokuwa nayo. Ashasahau kwamba jana alitoa maelezo ya maswahaba, kesho akaja kivingine baada ya kuweza kwamba amesema tuweke wazi, akaja na maneno haya katika kitabu Al-Mu'tamad fi Usuli Din cha al-Imam Abu Ya'la. Sasa kabla ya kusoma maneno ya Abu Ya'la, niwape msingi kwanza wa maneno haya ya mfano wa Abu Ya'la, ili biidhnillah tukikutana maneno kama tusitatiziki. Maneno mfano wa Abu Ya'la ameyasema al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala katika aqida yake At-Tahawiyya, inafahamika aqida At-Tahawiyya, bila shaka maifahamu nyinyi, sio? Al-Imam At-Tahawi rahimahullahu ta'ala anasema wa ta'ala 'anil hududi, na haya maneno aliyatumia pia na mjibu pia hapa. Wa ta'ala 'anil hududi, na ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na mipaka, yani kuwekewa mipaka, wal ghayati, na ukomo, wal arkani wal a'dha'i wal adawat, na viungo. Allah hana viungo. La tahwihi aljihatu sit, hazimzunguki yeye jihati siti, yani jiha sita, yani juu, chini, alafu kushoto, kulia, mbele na nyuma. Lakini zile ambazo ni makhluqa, chukueni hilo, ambazo ni makhluqa, zile ambazo ni kiumbe, na sio jiha ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ulu ambayo sio kiumbe, ile ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wakasema hivi, hii ni makanun adami, kwa sababu kuna makanun wujudi na makanun adami. Tunafahamiana, kuna makanun wujudi na makanun adami. Makani ambayo ni makhluq, yani kiumbe, na kadhalika kuna makanun adami ambayo ghairu makhluq, na huko ndiko aliko Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi. Sasa wewe tuthibitishie kwamba Allah yuko juu ya arshi. Tunafahamiana? Sasa Al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah ta'ala, leo mtavumilia kidogo sababu tuna siku moja tu, mvumilie kidogo. Anasema rahimahullah ta'ala akisherehesha maneno ya al-Imam hapa, adhkuru baina yaday al-kalami ala ibarati al-Sheikh rahimahullah ta'ala muqaddima, ninataja mbele za maneno juu ya ibara, yani maelezo ya Sheikh rahimahullah ta'ala, nataja muqaddima. Wa hiya, na muqaddima yenyewe ni kwamba anna an-nasa fi itlaqi mithli hadhihi al-alfadhi thalathatu aqwal, kwamba watu anakusudia ahlul ilm, yani watu katika kulitaja na kuliachia moja kwa moja, kuziachia moja kwa moja mfano wa alfadhi hizi za taala anil hudud wal ghayat wal arkan na hakadha, kuna sampuli tatu, kuna kauli tatu ndio wanawachuoni. Fataifatun tumfiha, kundi moja linapinga moja kwa moja kwamba haya hizi ibara hakuna kabisa, hazifai. Wa taifatun tuthbituha, na taifa nyingine fataifatun tamfiha, kuna kundi ambalo linazipinga zinazikanusha. Wa taifatun tuthbituha, na taifa nyingine, kundi lingine linathibitisha moja kwa moja kwamba ibara hazina neno. Wa taifatun tufassilu, na kuna kundi jingine linafanya tafsil, linapambanua. Huyu imamu amefariki mwaka 792 ambaye amesherehesha al-Imam ya Imam Tahawi ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Wa humul muttabi'una lisalaf, hawa ambao wamefanya tafsili sasa wanafanya upambanuzi katika maneno haya, hawayaachi hivi vyalivyo, na hawa ndio wenye kufuata salafu salih. Fala yutliquna nafyaha wala ithbataha, wao hawaachi moja kwa moja katika kukanusha hizo ibara wala kuzithibitisha moja kwa moja, illa idha buyina ma uthbita biha fahuwa thabit, isipokuwa likibainishwa kile ambacho kimethibitishwa kwa hizo ibara, basi hilo ni kuthibiti hicho. Wama nufiya biha, na kile kilichokanushwa na hizo ibara, fahuwa manfiyun, hicho kimekataliwa. Yani ikitokea ibara hizi zimekithibitisha hicho kitu na kinafaa kufanywa hivyo, zitafaa kwa wakati huo. Na kadhalika zikiwa ni zenye kukanusha hicho kitu, basi kadhalika kitakanushwa. Akaenda mpaka akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, walaysa lana an nasifa Allah ta'ala bima lam yasif bihi nafsahu wala wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam nafya wala ithbata, wa inma nahnu muttabi'una la mubtadi'un, falwajibu an yunzara fi hadha albab.
Ani baba sifati. Iliyo wajib ni kutazamwa katika huu mlango, nakusudia mlango wa sifa. Fama athbatahu Allah wa rasuluhu athbatnah, ila alilothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake talithibitisha. Wama nafahu Allah wa rasuluhu nafainah, na lile ambalo amelikanusha Allah na mtume wake tutalikanusha. Wal alfadhu allati warada biha an-nass, na alfadh ambazo zimekuja nasi juu yake, yu'tasam biha fil ithbati wan nafi, zinakingwa kwazo ibara hizo alfadhi hizo kwa kuthibitisha na kukanusha. Fanuthbitu ma athbatahu Allah wa rasuluhu, tathibitisha yale aliyothibitisha Allah na mtume wake, min al-alfadhi wal maani, katika matamko na maana. Asema wanamfi ma nafathu nususuhuma min al-alfadhi wal maani, na tunakanusha zile ambazo nusus za kitabu na sunna zimekanusha matamko yake na maana zake. Kisha asema amma al-alfadhu allati lam yarid nafyuha wala ithbatuha, ama alfadh matamko ambayo hayakuja kukanusha kwake wala kuthibitisha kwake, la nutliqu, hatuyaachii sisi kwa kuyaachia moja kwa moja, hata yunzara fi maqsudi qailiha, mpaka kutazamwe katika makusudio ya yule msemaji wake. Yule msemaji wake anakusudia nini akiyataja haya maneno, alhad walghayat wal a'dha wal arkan, uangaliwa makusudio yake akusudia nini huyu. Fa in kana ma'nan sahiha qubil, ikiwa ni maana ambayo iko sahihi ukubaliwa. Lakin yanbaghi at-ta'biru anhu bi alfadhi an-nususi duna al-alfadhi al-mujmala, lakini inatakiwa kutolewa maelezo, inapasa kutolewa maelezo kwa hiyo lafdhi aliyoitaja kwa lafdhi za nusus pasi na lafdhi za mujmala za kufunga funga maneno. Ukataya la semaje aliposema kwamba taala anil hudud wa madha wa madha, kwamba usilete kwa alfadhi za mujmala illa inda alhaja, isipokuwa pakiwa na haja, wakati wa haja patakubalika. Min qara'inin tubayinu almurada walhaja, kwa ishara ambazo zinabainisha muradi na haja. Mithlu an yakuna alkhitabu ma'a man la yatimu almaqsudu ma'ahu, mfano kuwa lile tamko liko pamoja na yule ambaye hayatimii makusudi pamoja naye, illam yukhatab biha, akiwa hakuyatumia matamko haya, hakuyataja matamko hayo. Yani mfano mtu anazungumza na watu mafalaisofa, sawa, kuna maneno anaweza akayatumia kwa sababu ya vile wanavyotaja wao. Nitakupeni mfano. Mfano, baadhi ya taifa wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake, sawa, kama Jahmiya wanasema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Simenielewa? Alafu akaja mwanachuoni anayewajibu akasema Allahu la makana lahu, Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu, anakusudia sehemu ambayo ni makhluq. Tunafahamiana? Na anachokusudia al-Imam rahimahullah ta'ala, anakusudia sehemu ambayo ni makhluq, kama alivyotaja hivyo Abu Ya'la na kadhalika nani na nani na Asijzi. Wao ndio mwendo waliokwenda nao katika vitabu vyao hivi ambavyo ameleta kama ushahidi Bwana Ayubu. Na ukisoma kitabu chake, kwa sababu yeye ananukuu vile vijikauli ambavyo anatumiwa, si kwenye message, si wapi, haangalii kwenye kitabu. Sasa maneno yako humu. Humu alikuwa akiwagonga akina Ashaira, akina Karramia na kadhalika, akina nani, Mu'tazila, Jahmiya, wote kawagonga humu. Na yeye alikusudia kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuthibitisha kwamba yuko juu tena kwa dhati yake. Ndio maana akaambia la makan, Allah hana sehemu, ay makanu mawjud, sehemu ambayo ni makhluq, imeumbwa. Amma almakanu aladami alladhi laysa bimakhluq, ambayo si kiumbe, ndiko aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye la ya'lamuhu illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sisi haturuhusiwi kumletea kaifu, namna alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huko, sababu hatujui. Mnanielewa? Sisi hatujui namna Allah alivyo, lakini tunathibitisha kwamba Allah yuko kwa dhati yake huko aliko juu ya arshi. Na tukisema kwamba yuko juu ya arshi, sisi katika Ahlus-Sunna hatuthibitishi kwamba Allah amekaa juu ya arshi, kwa sababu Ayubu katika madai yake anasema ukisema yuko juu ya arshi, kwa maana ameambatana na arshi au yuko karibu na arshi. Kwa hiyo akaniuliza swali kwamba je, Allah ana haddi? Allah ana mpaka? Sasa sikiliza maneno ya al-Imam rahimahullah ta'ala wa Shaykh rahimahullah ta'ala, baada ya kujenga msingi wa Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi asema wa Shaykh rahimahullah ta'ala, na Shaykh al-Imam al-Tahawi rahimahullah ta'ala arada ar-radd bihadha al-kalam ala al-mushabbihati, Kadaud al-Jawaribi amekusudia kuraddi kwa haya maneno, kuraddi juu ya mushabbiha kama Daud al-Jawaribi wa amthalihi alqailina, na mfano wake katika wanaosema inna Allaha jismun, hakika Allah ni kiwiliwili, na hakuna katika Ahlus-Sunna aliyesema hivyo, wala sisi hatusemi hivyo kwamba Allah ni kiwiliwili. Kisha wa innahu jutha, na kwamba yeye ni jauhar, wa a'dha'un, na ni viungo, Allah subhanahu wa ta'ala na viungo, wa ghairu dhalika, na mfano wa hayo. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Kisha sema fal ma'na alladhi aradahu ash-shaykh rahimahullah, maana alikusudia Sheikh rahimahullah ta'ala min an-nafyi alladhi dhakarahu huna haqqun, kutokana kukanusha ambako amekutaja hapa ni haki. Tunafahamiana? Lakin hadatha ba'dahu man adkhala fi umumi nafyihi haqqan wa batila, lakini wamezuka baada yake al-Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala kama Ayub Kibwengo, akazuka mtu huyu akaingiza katika umumi ya nafi ya Imam rahimahullah ta'ala kwa kukanusha Imam rahimahullah ta'ala aliposema kwamba ta'ala anil hududi wal ghayati wal arkani wal a'dha'i wal adawat, yeye akaingiza haki na batil. Tunafahamiana? Kwa ajili ya malengo yake aliyokuwa nayo. Yeye malengo yake ni kukanusha kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipokuwa wameingiza haya wakatumia maneno ya Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala, hali ya kuwa yeye alikuwa akizungumza na mushabbiha ambao wamekanusha uwepo, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala ni jismu au wakasema ni jauhar na mfano wake. Kwa hiyo anasema fayuhtaju ila bayani dhalik, kunahitajika kujua kubainisha hili. Wa huwa anna salafa, na hiyo ni kwamba salaf muttafiquna ala anna albashara, wameafikiana juu ya kwamba wanadamu la ya'lamuna lillahi haddan, hawajui kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka, wa annahum la yahudduna shay'an min sifatihi, na kwamba wao hawaweki mipaka kwa chochote katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, hawaweki mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Qala Abu Daud At-Tayalisi, amesema Abu Daud At-Tayalisi rahimahullah ta'ala, kana Sufyan wa Shu'bah wa Hammad ibn Zaid wa Hammad ibn Salama wa Sharik wa Abu Awana la yahudduna wala yushabbihuna wala yumathilun, walikuwa hawa hawampekei Allah mipaka wala hawamfananizi Allah, hawamshabishi Allah wala hawamfananizi na chochote. Yarwuna alhaditha wala yaquluna kaif, wanapokea hadithi wala hawasemi namna, hawaleti namna ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Wa idha su'ilu qalu bil athar, na wakiulizwa wanasema kwa athar vile zilivyokuja. Wasayati fi kalami shaykh, na itakuja katika maneno ya Sheikh, waqad a'jaza 'anil ihatati khalqahu, na hakika Allah ameshindisha kutomzunguka kwa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake. Fa'ulima anna muradahu, ikafahamika kwamba muradi wake Allah, anna Allah anna muradahu, kwamba muradi wa Sheikh anna Allah yata'ala an yuhita ahadun bihaddihi, ikafahamika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na kuepukana na kuzungukwa na yeyote kwa haddi yake, yani kwa mipaka yake, kwamba Allah anaweza akazungukwa kwa mipaka, kwamba ukamjua kwamba Allah anaishia hivi. Ndio hiyo kaifu sasa inayokusudiwa, yani namna kwamba Allah yuko hivi, anaishia hapa, anakwenda hivi, yani ala kulli hali ukawa unaleta unamwekea mipaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya makusudio haya ya hadd. La anna al-ma'na annahu ghairu mutamayyizin an khalqihi, sio maana ya kwamba la nahudduhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kujitenga, mwenye kujitamayaz, mwenye kujitenga na viumbe wake, munfasilin anhum, mwenye kujitenga nao, mubayinin lahum, yote ina maana moja, mwenye kujiepusha, mwenye kujitenga nao. Kwa sababu anasema suila Abdullah ibn al-Mubarak, aliuliza Abdullah ibn Mubarak, bima na'rifu rabbana, ni kwa kitu gani tutamjua Mola wetu? Akasema bi annahu ala al-arsh, kwamba yeye yuko juu ya arsh, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake. Qila, kukasemwa bihaddin, kwa mpaka. Qala bihaddin, akasema ndiyo kwa mpaka. Sikiliza maneno yanaendelea. Wa min almalumi, na lenye kufahamika, miongoni mwa lenye kufahamika, anna alhadda, kwamba haddi yuqalu ala ma yanfasilu bihi shay'u, husemwa kwa kitu ambacho alama yanfasilu bihi ashay, kwa kile ambacho kinatengwa, kinapambanuka kwacho kitu kingine, kinapambanuka kwacho kitu, wayatamayazu bihi, na kinatamayaz nacho, yani kinajibagua nacho au kinajitenga nacho, min ghairihi, kuachana na kitu kingine. Kwa maana ukisema had, mpaka ni hapa mpaka hapa mathalan, sio? Kwa maana yake ni kwamba kitu kimejitenga na hiki. Wallahu ta'ala ghairu halin fi khalqihi, na Allah ta'ala si mwenye kuingia ndani ya viumbe wake, Wala qa'imun bihim, wala si mwenye kuwategemea. Bal huwa alqayyumu alqa'imu binafsihi almuqimu lima siwahu, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwasimamia waja, kusimamia mambo ya waja, mwenye kujisimamia yeye mwenyewe, mwenye kusimamia asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Falhaddu bihadha almaana, tukisema had kwa maana hii, la yajuzu an yakuna fihi munaza'atun fi nafsi al-amri asla, haifai, la yajuzu, haifai an yakuna fihi munaza'a, kupatikana ndani yake makindano, kwanza kugombana, mbona unasema had kwamba Allah ana mipaka? Tunafahamiana, hilo halina munazaa ndani yake katika nafsi ya jambo asli hasa. Fa innahu laysa wara'u nafyihi illa nafyu wujudi rabbi wa nafyu haqiqatihi, kwa sababu hakuna nyuma ya upinzani huu, upinzani wa haddi hii ambaye ameitaja Sheikh rahimahullah ta'ala, isipokuwa kupinga kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupinga uhakika wake kwamba Allah yupo. Tunafahamiana. Akaenda mpaka akasema wa amma lafdhul arkani wal a'dha, wa amma lafdhul arkani wal a'dha wal adawat, ama lafdhi ya arkan, a'dha na adawat, yani viungo, fayatasallatu biha an-nufatu ala nafi ba'd as-sifati ath-thabitati bil adillati al-qat'iyyati. Asema wamesalitika kwazo hivi hivi ya mambo ya viungo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana viungo au hana viungo. Wamesalitika kwa hayo wale wenye kupinga juu ya kupinga baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimethibiti kwa dalili. Kwa maana kuna watu wamesalitika na haya walipoona kwamba Allah, yani imamu aliposema hivi mfano kwamba laisa lahu a'dha wala adawat wala madha, wao wakasalitishwa na haya maneno kwa kuzipinga sifa za Allah ambazo zimethibiti, kalyadi walwajhi, kama kupinga kwamba Allah hana mikono wala hana uso. Qala Abu Hanifa rahimahullah ta'ala fi al-fiqh al-akbar, amesema Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, Imam Abu Hanifa fiqh al-akbar, lahu yadun, ana ye Allah mkono, wa wajhun, na uso, wa nafsun, Allah subhanahu wa ta'ala na dhati, kama dhakara ta'ala fi al-Qur'ani min dhikri al-yadi wal wajhi wan nafs, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an katika kutaja mkono na wajhi na uso na dhati. Fahuwa lahu sifatun bila kaif, hizo ni zake yeye sifa basi na kaif. Wala yuqalu inna yadahu qudratuhu, sikiliza Ayubu, wala hakusemi kwamba mkono wake ni uwezo wake, wa ni'matuhu, na neema zake, lianna fihi ibtalu sifa, kwa sababu ndani yake kunapatikana kubatilishwa sifa au kubatilisha sifa. Mpaka akasema walakin la yuqalu li hadhihi sifat innaha a'dha'u, lakini hakusemi kwa sifa hizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana viungo au jawarihun au ana viungo au adawat, ndio viungo, au arkan, lianna aljuz'a ruknu almahiyya, kwa sababu sehemu ni nguzo ya kitu cha hakika. Hapa inabidi unajua, hapa anazungumza na mafalsafa al-Imam Abu Hanifa, kwa Abu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya watu wananielewa, wengine hawaelewi. Tafahamiana? Na watu wamechoka kweli kweli. Nisamehe, tuna siku moja tu. Anasema kwa sababu sehemu, anasema sehemu ni nguzo ya kitu hakika. Yani wewe ukisema Allah subhanahu wa ta'ala ana a'dha kadha wa kadha wa kadha, kwa maana kwamba hiyo kwa mwanadamu iko hivyo, kwamba mwanadamu sana jismu, sio? Kwa hiyo jismu ndio inatarakab alaihi hadhi al-ashya, yanatarakab juu yake vitu hivi a'dha. Sasa Allah hayuko hivyo, kwa sababu wallahu ta'ala huwa al-ahadu samad, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja mwenye kutegemewa na viumbe, la yatajazza, hagawanyiki. Tunafahamiana? Allah hagawanyiki subhanahu wa ta'ala. Wa amma lafdhul jiha, ama lafdhi ya jiha, sisi tunaposema jiha, faqad yuradu bihi ma huwa mawjudun wa qad yuradu bihi ma huwa ma'dumun. Mara nyingine hukusudiwa, huenda ukakusudiwa kwa kile ambacho kipo na kile ambacho hakipo, neno jiha. Wa min al-ma'lumi, na ile lenye kufahamika, annahu, kwamba mambo yalivyo, la mawjuda illa al-khaliqu wal makhluq, hakuna kilichokuwepo isipokuwa muumbaji ambaye ni Allah na viumbe. Fa idha urida bil jihati amrun mawjudun ghairu Allah ta'ala kana makhluqan, ikikusudiwa kwa jiha kitu ambacho kipo asiyekuwa Allah ta'ala, basi hicho ni kiumbe. Wallahu ta'ala la yahsuruhu shay'un, na Allah subhanahu wa ta'ala hakimzingiria kitu chochote, wala yuhitu bihi shay'un, wala hakimzungukia kitu chochote min almakhluqat, katika viumbe. Ta'ala Allahu an dhalik. Kisha akasema wa in urida bil jihati amrun adamiyun, ile tuliyozungumza, Na ikikusudia kwa jiha kitu ambacho hakipo. Sasa Ayubu alipofika hapa katika maneno yale anasema kuna mwanafunzi mmoja wa Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala ambaye naye amepata zair, amepinda, lakini akamtaja kadhani katika Ahlus Sunna, akasema sasa wewe unakwepa sisi kwamba la salahu makan, hana yeye makan, alafu wathibitisha huku kwamba ni makanu na adami. Sasa si urudi kwetu tu utakakwepe nani ya masufi. Tukisema amrun adami, kwa maana ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala anayojua yeye mwenyewe. Tunafahamiana, hiyo ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana amrun adami. Na haya wameyataja wanachuoni kwa sababu ya zile falsafa za hawa katika kuwajibu, lakini mambo hayakuwepo kwa salaf, na ndio maana baadhi yao wanasema kujiepusha na akwali kama hizi ndio bora. Tunafahamiana, kwa sababu hata mtu ukisikiza pia uelewi. Kuna watu akisikiliza upe wake unafika mwisho amegota kabisa, haelewi. Sasa amrun adami, kitu ambacho hakipo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, sio amthibitisha kwamba yuko juu ya arshi, uwepo wake ukoje hatujui. Tunafahamiana, ndio amru jihatun, aljihatu ambayo ni amrun adami. Tunafahamiana, wa huwa ma fawqa alalam, nayo ni ile ambayo yuko juu ya walimwengu au ulimwengu. Falaisa hunaka illa Allah wahda, huko juu ya arshi huko hakuna isipokuwa Allah peke yake. Fa idha qila innahu fi jihatin bihadha al-i'tibar, pakisemwa hakika Allah yuko katika upande, yani ana upande Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maelezo haya fahuwa sahihun, hilo ni sahihi. Wa ma'nahu annahu fawqa al-alami haythu intahat al-makhluqat, na maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya ulimwengu pale wanapokomea viumbe wote, na maana juu ya walimwengu wote. Fahuwa fawqa al-jami' alin alayhi, yeye yuko juu ya wote, viumbe wote yuko juu yao. Ala kulli hal. Na akasema wanufatu lafdhi aljiha, na wale wanaopinga lafdhi la jiha kwamba hana upande Allah, alladhina yuriduna bidhalika nafya alulu, ni wale ambao wanakusudia kwa hilo kukataa ulu. Akasema wanufatu lafdhi aljiha, na wale wanaopinga lafdhi la jiha, ukisema kwamba Allah hana upande, Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin, wala hana upande, asema hivi alladhina yuriduna bidhalika nafya alulu, wanalolitaka kwa hilo ni kukataa ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hayuko juu. Yadhkuruna min adillatihim, wanataja katika dalili zao anna aljihati kullaha makhluqa, kwamba jiha pande zote zimeumbwa. Wa annahu kana mustaghniyan qabla aljihati, na kwamba Allah alikuwa amejitosheleza kabla ya hizo jihati. Wa anna man qala innahu fi jiha, na wanasema kwamba yeyote atakayesema kwamba Allah yuko katika upande, yani upande wa juu, yalzamuhu alqawlu biqidami shay'in min alalam, itamlazimu kauli ya kusema kwamba kulikuwa na uzamani wa kitu katika ulimwengu. Yani anakusudia kwamba wewe ukisema kwamba Allah ana upande, hali ya kuwa upande umeumbwa kwa mujibu wa maelezo yao, kwamba wanasema jihatu siti zimeumbwa, sio kwamba kuna jihatul ulu ambayo ghairu makhluqa. Wao wanasema hivi, ukisema hivyo kwamba Allah ana jiha, utakuwa umelazimisha kwamba ni kiumbe, na Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza kabla ya kuumba hicho kiumbe ambacho ni jiha. Kwa hiyo utakuwa umelazimisha kwamba Allah hiki kiumbe hiki ambacho ni jiha kilikuwepo tokea zamani. Nafahamiana? Wallahu almusta'an. Au annahu kana anil jihati thumma sara fiha, kwamba yeye alikuwa katika upande kisha akawa huko katika upande huu. Wallahu almusta'an. Maneno ni mengi, lakini haya yamefungua maneno aliyasema hapa bwana mkubwa huyu, Allah muongoze, aliyasema Abu Ya'la na As-Sijzi. Sababu Abu Ya'la yeye alikuwa akiwaradi hawa, aende arudie, akarudie upya kusoma maneno ya Abu Ya'la katika kitabu chake hiki kiitwacho Al-Mu'tamad fi Usul ad-Din, na kadhalika risala ya Sijzi ila ahli Zubad fi raddi ala man ankara al-harf was-sawt. Akarudia maneno, aanzie mwanzo huko, chanzo ni nini? Wao wamethibitisha tena, wametaja dhati, lakini sasa muda umeisha, muda umeenda sana. Na hapa yeye ameniuliza maswali, tuwafikun, tumalizie maswali yake, sababu hatuna muda tena baada ya leo. Ye maswali yangu hajanijibu, kavigiza virigiza huko kwenye fauka, kavirigiza, akasema mimi nimethibitisha kwamba Allah kuna malaika tu, mambo alishamwambia. Mimi sikusema hivyo, ananisingizia bwana Ayubu. Sikusema hivyo. Na fi akasema yeye fi na maana nyingi, lakini hapa ni dharfia, uongo, hapo ni istila. Kadhalika akasema kwenye swali la kwanza nimuuliza, Akamwambia umekubali sasa, unasemaje kuhusu akwali za wanachuoni tulizokusomea? Akasema sio sina shaka, bali sina hata chembe, yani ile chembe ya kushtuka labda kwamba bana nimekubali hizi kauli na msimamo wako potofu. Na mfano maneno kama hayo ndio kayaleta. Kwa ufupi maswali yamemshinda, lakini sisi tuendelea naye hivyo hivyo, sababu atazungumza tena, yeye hana subira. Akizungumza atazungumza, na sisi akizungumza tunazungumza inshallah mpaka atakapotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhukumu jambo letu hivi. Sasa bwana Ayubu ameuliza maswali hapa. Swali la kwanza aliloniuliza bwana Ayubu, asa maswali haya bana hata Mahmudi anaweza kuyajibu. Huyu muadhini huyu Mahmudi anaweza kuyajibu, mtu yeyote hapa anaweza kuyajibu ambaye amesikiza darasa, bali hata watu wa mitaani wanaosikiliza hao wanaweza kujibu maswali yote. Anasema hivi, bwana Jamada, kwa namna tulivyo, kwanza ananiwekea njia ya kujibu swali lake, msikilizeni alivyokuwa ana matatizo huyu kijana. Bwana Jamada, kwa namna tulivyokusikia kwenye madai yako ya kumjalia umahala Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa dhati yake, na kushadadia madai yako hayo kwa kuleta talbisi kwenye mazungumzo yako kupitia aya mbalimbali zitokazo katika Qur'ani tukufu ambazo kwa mujibu wa wanawachuoni waliofasiri hawajafasiri kwa madai yako wewe. Swali linaenda, je, ni salaful umma gani wa alqurunul mufaddala aliyesema kuwa Allah yuko sehemu ya juu kwa dhati yake? Tushamjibu, tushakujibu na Ayubu. Sikiliza hiyo audio kuanzia mwanzo. Al-Imam Sijzi, tumewataja maulama wengi hapa, atawarejea huko salafu gani hapa. Sijzi mwache, Al-Imam Al-Muhasibi, Al-Imam Ad-Darimi na wengineo, warudie huko. Swali la kwanza tutakujibu, warejee hao, sikiza audio yetu vizuri. Ile ya pili alikataa, ndio maana ameuliza maswali ndio maana kauliza maswali, asingeuliza tena. Swali la pili, kwa maelezo uliyoyatoa ya Imamu na Abu Nasri As-Sijizi kuwa anathibitisha kuwa eti Allah yuko juu kwa dhati yake na kuwataja baadhi ya salaful umma kama Sufyan Ath-Thauri na wengineo, na wewe Jamada bila kutafuta ithbat ya maneno hayo nawe ukiyategemea hapo, je, ni salaful umma gani pamoja na khalaf katika wale waliokutajwa na Imamu As-Sijizi aliyethibitisha, aliyesema kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake? Msema swali ya kitoto hayo, swali ya kitoto kabisa. Sasa tushakusomea hapa, wala waliotaja Imamu Sijizi na wengine ambao wametaja Imamu Dhahabi wamethibitisha, bali al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala amesema katika maneno yake, wa innama rawa anhum bil ma'na, amepokea hili kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bidhatihi fawqa al-arshi, na ndivyo maana yake. Rejea katika maneno uliyosoma siku ile, alafu sirudie tena kusema kwamba min kaisihi, hakuna kaisihi, ni kisihi. Sawa? Maka amechucha mara hii, amechucha sana, lakini ndio angawa tumsamee. Amekosea kweli kweli. Alikuwa hajali, yani anasoma tu, anasoma tu. Si kwa sababu nilimsamee mara ya kwanza na ya pili, basi asoma la rudi nyuma. Akasoma ibara huko. Twende, alimradi amjibu Hassan Jamada. Bwana Jamada, swali la tatu. Pale ulipoleta madai yako kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake na arshi nayo iko juu ya mbingu saba, kwa kuwanakili baadhi ya wanawachuoni kama Abul Hasan al-Ash'ari kwa ufahamu wako wa kujalia ujuu ya arshi dhati ya Allah, na kama hivyo ulivyofanya tayari tumeona, na kama hivyo ulivyofanya tayari tumeona kuwa Allah chini yake kuna arshi. Kwa maana hiyo ina maana Allah anapakana na arshi. Je, Allah ana mpaka? Na kama Allah hana mpaka, kwa madai yako bwana Jamada kuwa Allah yuko juu ya arshi na chini yake Allah kuna arshi, je, Allah ana chini? Swali hilo ushabbih ndio tuliyosema yale. Sisi tunasema bila kaif, Allah yuko juu ya arshi, yani maswali yake ni mepesi, wala sianze kutafuta hizo akwali, nishamsomea yote haya. Tunasema Allah bila huwa ala al-arsh bila kaif, kwa namna ambayo hatujui. Tunafahamiana kwa mambo tumetaja haya mambo ya haddi na nini yanategemea na unazungumza na nani. Tunafahamiana. Al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi ashatoa mzozo huo tayari. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala al-arshi bidhatihi bila kaifin, pasi na namna. Swali la nne, Bwana Jamada, kwa madai yako ya kuitakidi Kwa Allah yuko sehemu fulani au mahala fulani. Asema na ukatinda tena, akanishereheshea ukatinda, akasema tunaitumia si watu wa pwani, kwa mimi mtu wa bara sijui. Ukatinda, kutinda ni kukata, bali naye amesema uongo. Yeye akasema ni kung'ang'ania, na wazee pale wakawa wanamsaidia kwamba kung'ang'ania si nini. Kuna mzee mmoja ana kiherehere hapo anajitiatia kwenye mjadala huu, eti ana kiherehere kwa si mzee nani, Allah muongoze. Akizungumza na yeye unasikia sauti, si ndio yuko peke yake hapo, usikia sauti yake na C na namba C kama swali mmoja kusikia huko. Kwa hiyo ukakata, ukatinda kwa kukata kata kata, kwa Allah yuko huko tu. Swali, je, kabla ya kuumbwa sehemu na kabla ya kuumbwa upande wowote katika pande sita, Allah alikuwa wapi? Na aliona nini huko alikokuwa mpaka akaumba arshi, akaja kaa juu ya arshi baada ya kuiumba? Swali la mushabbih pia hili. Tushaeleza yote hayo. Anauliza maswali anajigonga mwenyewe tu. Yeye anauliza kwa mujibu aliyozungumza na nukuu zake. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala amesema Allahu fawqa al-arsh, Allah yuko juu ya arshi, na sisi tunathibitisha hilo. Haya mengine hayatuhusu bwana Ayubu, ya kwamba Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba hayatuhusu mpaka tuthibitishie. Tunafahamiana? Tulijibu hii swali kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala kana kabla. Tuangalie hadithi inshallah kwamba Imam Bukhari rahimahullah ta'ala anasema kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, alikuwepo Allah Subhanahu wa ta'ala, hakuwepo kitu chochote kabla yake. Tufahamiana? Wa kana arshuhu ala alma, na ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Kwa hiyo arshi yenyewe hatujui ameiumba lini. Tunafahamiana? Kwa hiyo swali lake asituulize tena swali hili la kijinga na la kitoto, sababu Al-Imam Darimi anasema haya maswali wanauliza wanawake na watoto wadogo na wale wasiokuwa na hoja, ndio wanauliza maswali kama haya yasiyokuwa na maana, kwamba eti aliona nini huko mpaka akatoka akaenda juu ya arshi. Taqillaha ya Ayub, maneno yako ya kufuru. Swali la tano, kwa mujibu wa hadithi iliyokuwa sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu yuko kati ya anayeswali na kati ya kibla, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum fa innahu yunadi rabbahu, asema fa inna rabbahu bainahu wa baina alqibla. Swali kwa madai yako Bwana Jamada kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu kasema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa na aya zingine mfano wake. Swali, anarudia tena swali, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa sahihi, anapoteza hapo. Je, huyu Allah yupo juu ya arshi ama Allah yupo kati ya anayeswali na kati ya kibla? A namba A hiyo. Sasa sisi tushafafanulia yote haya. Hii hadithi haijaja leo, wamepokea salafu salih, na hii hadithi inalahikishwa na zile ayat zilizokuja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sifatuhu taliqu bijalalihi. Acha kuchanganyikiwa bwana Ayubu, sifa zake Allah zinalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akielezea kwamba baina yada musalli, haikanushiki kwamba yuko juu ya arshi, kama vile anavyoshuka mpaka mbingu ya dunia, haikanushiki kwamba yuko juu ya arshi, kwamba amegura kutoka kwenye arshi. Sababu kama maswali alikuwa anasema, je, Allah anatukutika? Ukisema Allah anahama, je anatukutika? Anashuka. Kwa hiyo Allah anatukutika. Usimfananishe Allah na viumbe kwamba kushuka kwake au kuwa baina ya anayeswali na kibla kwamba ndiko kama wewe unavyokuwa hivyo mbele. Jambo haliko hivyo. Ndio maana siku tukampa mfano kwamba jua liko juu yetu, na unaweza kusema jua liko pamoja na mimi na hali ya kuwa liko juu, sio? Na mfano wa haya wa hakadha. Tunaendelea na swali la A hiyo. B, ukituambia Allah yuko juu ya arsh, je, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema urongo? Hajasema uongo, ni kweli. Haya, C, mzee mmoja sasa akamwambia kuna C. Ili swali hili mzee Mkombaragua yupo? Huyu mzee mwenzako utamjibu wewe. Yeye anasema hivi, kwa sababu mimi mzee huyu hasihusiani naye mjadala, mimi naongea na Ayubu. Kwa hiyo Ayubu aliposhakizwa na mzee akamwambia aniulize hivi, huyo huyo Allah akishuka akaja kati ya anayeswali na kati ya kibla huko juu, anamwacha nani? Anauliza hivyo huyo mzee asiyejitambua. Anauliza hivi sababu na yeye ashamezwa fikra za Ayubu.
Bwana akauliza hivi. Sasa mzee Mkombaragwa atalijibu. Mzee bwana, kwa mujibu wa darasa zetu hizi, wewe wasemaje? Maki anasema, yeye anasema hivi, katika watu wa Pongwe nakuwa na mtu mmoja tu, yule muuza kanzu ndiye aliyenishakiza kuja kumjibu. Mwanzo alisema Ibn Taymiyyah ndo amenishakiza, sasa hivi kwa sababu ameshindwa hoja anadai kwamba yule bwana ananipa maneno na ananishakiza kuja kumjibu. Uongo. Sasa yeye ni kumthibitisha kwamba mzee Mkombaragwa na yeye yupo, na mzee nani? Mzee Msham yupo, mzee Abu Ilham hapo yupo, mzee Mkwizu yupo, mzee wetu pale yupo. Wapo wazee wengi tu wapongwe hapa, sio kama wewe una wazee wawili sijui alafu wadai kwamba nina mtu mmoja wapongwe, si kweli. Ehe, mzee bana unasemaje? Ngoja mzee amjibu swali mzee huyu anaonekana Ayubu. Afu tuone mukawama al-sunna.
Bismillahirrahmanirrahim. Ama bado hili swali alilouliza mzee mwenzangu kwamba Allah akitelemka akiwa anawaja katika swala huko juu anamwacha nani? Labda ni mnasihi tu, ni kunasihi wewe mzee uliouliza swali hili kwamba watu kukaa kwenye meza kuzungumza si mchezo kama mnavyofikiria ninyi. Hii ni dini, na kama ni dini haiendewi hivyo kijahali jahali hivyo, natakiwa msome. Mmeshaambiwa kwamba Allah yuko juu na yuko kwa dhati yake. Kwa hiyo ukiuliza kwamba huko juu, wewe utajiandaa, sijui utaomba ufe ili uende, kwamba bora tuna swali yuko hapa tunaye, huko hakuna mtu, uende utakwenda kukong'otwa. Yupo, yupo. Kwa hiyo ukitaka kuingilia mambo haya, pamoja na kwamba msafara wa mamba na vikenge vimo, sasa achia masuala haya kwa wenyewe. Barakallahu fikum.
Jazakallahu khairan. Ili swali mzee ashalijibu. Nafikiri mzee ashamsikia kama atamsikiliza huko kwamba amejibiwa. Kwa hiyo mzee pia inabidi awe mpole. Ayubu akiwa anazungumza asimshakize. Sisi hapa tukiwa tunazungumza hakuna anatushakiza. Hapa mimi nazungumza na Ayubu. Allah muongoze. Hao wazee wake wanamshakiza shakiza hawa. Takiwa wawe na adabu katika mjadala. Alhasil, sisi tunachomnasihi bwana Ayubu, inatakiwa asome vitabu vya Ahlus-Sunna, hao waliotangulia hao, ili aache kuchanganyikiwa. Hilo ndilo linalomgharimu. Na mfano wake wakiathirika na vitabu vya mafalsafa vinawaathiri kama hivi, akili zao zinakuwa zinachanganyikiwa. Na ndio maana Imam Shafi akasema maneno yale niliyotaja kwamba nilikuta jambo ambalo sikulidhania kwa ahlul kalam, na kweli huwezi kulidhania, yani akili zao zinapotoka kabisa, kila ukizungumza waelewi, la yafqahuna haditha, wallahu almusta'an. Lakini pia Ayubu asidhani kwamba hii mjadala ni mechi ya kumpandisha daraja, maana yeye anafurahi kweli kweli kusikia anavyosemwa hivi. Hii si maadili ya Uislamu. Wewe inatakiwa ukae chini usome vitabu vya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kuanzia mwanzo, na uangalie, je, huyu mwanachuoni anapozungumza maneno haya kama Imam Sijzi, Abu Ya'la, anakusudia nini na huko mwanzo ameanzaje? Usichukue vipande vipande vile, angalia huko mwanzo alianzaje na makusudio ni nini, na ahlul ilm wamesemaje kuhusu maneno kama haya. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo jambo tunalifanya ikhwa na ndugu wanaotusikiliza, watu wasio kadhani ni jambo la mchezo, wala kwamba tunakusudia kutafuta umaarufu kwenye mambo haya. Wallahi hatuko hivyo. Sisi tunakusudia kuithibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ulu, na ndio sifa kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema Allah hayuko sehemu yoyote, yani la makana lahu, bimaana almakan aladami alladhi laysa bimakhluq, hiyo ni firia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni dhambi kubwa sana, inakutoa katika Uislamu, kwa sababu unakuwa ushadai kwamba Allah hayupo kabisa. Kwa hiyo bwana Ayubu amekuja na itikadi ambayo hata Wakristo hawana, wala Mayahudi hawana, hata Firaun alikuwa hana itikadi hiyo, pamoja na kujiita Mungu yeye. Alikuwa Nabii Musa alayhi salam akimwambia Allah, Mola wangu yuko juu, na ndio maana alikuwa akidai kwamba mimi nataka nipande huko juu nikamuone Mola wa Musa anayedai kwamba yuko huko juu. Kwa hiyo bwana Ayubu amekuja na itikadi mbovu mbaya.
Ambayo naamini hata mashehe zako wa Tanga hapa hawana hiyo itikadi, waitoa kwa watu wa mitandaoni huko, kadhalika kwenye vitabu vya Ahlul Batil na wale ambao wamepata zaigh. Kwa sababu ya ubishi wako na kutafuta umaarufu ukaja na mada hii, na itakugharimu, na biidhnillahi sisi hatutokuacha. Ukizungumza kesho mfano ukazungumza mada hii, inshallah tunapo uhai kama Alhamis na Ijumaa nitakuwepo, nitazungumza. Yani wewe wajua kwamba ukizungumza nina wewe mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu jambo letu hili. Nasallallahu bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kuna karatasi imekuja hapa, sijaisoma, afwan. Bwana Ayubu anasema hivi, anavyosema kuna ayat mutashabihat, anakusudia aya zipi? Je, hizo aya zipo kweli katika kutafsiri aya za Qur'ani? Na wanachuoni wamezigawa aya katika tafsiri aina ngapi? Ala kulli hal, ni masala ambayo yanataka bahthi nyingine insha Allah. Lakini Ayubu yeye zimemtatiza yeye hizo aya za sifa, anasema mutashabihat zimemtatiza yeye, nitajia muda ili jambo. Allahu ta'ala a'lam. Na maswahaba wanapo kwamba amirua kama jaat, si kwamba hawajui maana zake kama anavyodai Ayubu. Hawakuwa wajinga wa kuitojua Qur'an, bali wao hazikupita aya 10 isipokuwa walijua maana yake na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba maswahaba walipita hivyo hivyo kwamba hawakuzijua maana zake. Maana zake walijua kwamba Allah yeye yuko juu ya arsh kwa dhati yake, isipokuwa kaif ndio hawakuijua. Nasallallahu salamata wal afia. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.